Hatuna nguvu nyingine,
But Jesus, He will remain.
lakini Yesu atabaki,
He will remain.
atabakia
And He will never change.
na hatobadilika.
We don't have another option.
Hatuna uchaguzi mwingine,
We don't have another man
hatuna mtu mwingine
that we can say
ambao tunaweza tukasema
that we may depend in him.
kwamba tunaweza tukamtegemea yeye,
But in Christ Jesus
lakini katika Kristo Yesu,
is a place us as a foolish man
hapa ndipo mahali ambapo sisi kama watu wapumbavu tunapotegemea.
we depend on. Sometimes
Unajua, wakati mwingine
if you have never gone through any circumstance in your life,
kama hukuwahi kupitia hali yoyote kwenye maisha yako
and if you don't know there are some things you may go through in the future,
na hujui kwamba kuna vitu unavipitia hapo baadaye,
you cannot know the importance of Jesus in your life now.
hauwezi ukaujua umuhimu wa Yesu kwenye maisha yako kwa sasa.
But I want you to know now
Lakini nahitaji wewe ujue sasa kwamba Yesu, hakuna uchaguzi mwingine.
that Jesus, no another option. Jesus, no another option.
Yesu, Hakuna uchaguzi mwingine.
Start now
Anza sasa
to keep trusting in Him,
kuendelea kumwamini, kumwamini
believing in Him, better you can, and put your faith in Him,
kwa kadiri uwezavyo, na weka imani yako kwake,
because we are still on the journey.
kwa sababu bado tupo safarini.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Remember, devil is not hunting an unbeliever.
Kumbuka, shetani hawindi wasioamini,
It's after those who believe
walinda wote wanaoamini katika Yesu Kristo.
in Jesus Christ. So the battle is every day.
Kwa vita vipo kila siku, kila siku ni vita, lakini
Every day. But if you trust in Him,
kama unamwamini yeye
He will hide you so that when devil is rising the trouble,
atakuficha, ili kwamba shetani anapoinua matatizo
you can be safe.
uweze kuwa salama.
Start now.
Anza sasa
And never stop to believe.
na kama usiache kuamini
And don't stop to put your faith in Him.
na usiache kuiweka imani yako kwake.
Jesus is the one.
Yesu ni yeye tu,
No another option.
hakuna uchaguzi mwingine.
You can have a beautiful and wonderful seat in the house.
Unaweza ukakaa kwenye kiti chako kizuri katika nyumba,
Let a beautiful day to gather together in His precious house.
siku nzuri kukusanyika pamoja katika nyumba yake ya thamani.
As I used to say,
Kama mnavyosema,
our testimony
ushuhuda wetu uko katika Yesu peke yake na sio nje ya hapo.
is in Christ only, not out of Jesus. The more we put our faith in Christ,
Kwa kadri tunavyoweka imani yetu kwa Kristo,
the more we find ourselves we are in the position of testimony.
ndivyo tunapojikuta wenyewe tuko kwenye nafasi ya ushuhuda.
There is no we can have a surest testimony
Hakuna namna tunaweza tukawa na uhakika wa shuhuda
if our heart is not settled in Christ.
kama mioyo yetu haikutulia kwa Kristo.
So no matter what may come in our way,
Haijalishi nini kitakuja kwenye njia yetu,
as long as we put our faith in Jesus,
kwa kuwa tumeweka tumaini letu kwa Yesu, shuhuda
testimony cannot be blocked.
haziwezi kuzuiliwa, haziwezi kuzuiliwa.
Cannot be blocked. No matter how many times the kingdom of darkness, they will raise battle against your life, but they cannot stop you to testify.
Haijalishi mara ngapi ufalme wa giza watainua vita kinyume na maisha yako, lakini hawawezi kukuzuia wewe kushuhudia,
They cannot stop you to testify.
hawawezi kukuzuia wewe usishuhudie, kwa sababu shuhuda zetu
Because our testimony is found in Christ Jesus.
zinapatikana katika Kristo Yesu.
As long as you believe in Christ and you have never given up to believe in Him, just know one thing: your testimony is about to come.
Kwa kuwa tunamwamini Kristo na hukuwahi kukata tamaa kumwamini yeye, jua kitu kimoja, ushuhuda wako unakaribia na unahakikisha.
And it is assured. There is no way you can testify at all
Hakuna namna utaweza kushuhudia kabisa
without being in Christ Jesus.
pasipokuwa katika Yesu Kristo.
But when you're in Christ Jesus, you cannot worry about it to testify.
Lakini unapokuwa ndani ya Kristo Yesu hauwezi kuogopa kuhusu kushuhudia.
No, you will testify.
Hapana, naweza kushuhudia.
Your time is ahead of you
Muda wako uko mbele yako
to testify about anything that you are worried for.
kushuhudia chochote ambacho ulikuwa unakiogopa.
Praise the Lord.
Sifu Mungu, haleluya.
Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja, katika Kristo Yesu tuna uhakika
In Christ Jesus, we have assurance of our life to be the life of testimony.
wa maisha yetu kuwa maisha ya ushuhuda.
No matter what comes in our way, no matter challenge, no matter trouble, but nothing can stop us to testify.
Haijalishi nini kitakuja kwenye njia zetu, Haijalishi changamoto nini, haijalishi matatizo yako, lakini hakuna kitakachokuzuia usishuhudie.
That's why when we pray, we must believe.
Ndio maana tunapoomba tunapaswa kuamini, unapaswa kuamini kwamba Yesu ameyasikia maombi yetu na atayajibu maombi yetu.
We must believe that Jesus, He has heard our prayer and He will answer our prayer, no matter how time it will take.
Haijalishi muda gani utachukua.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
The non-believer, they may worry.
Wasioamini wanaweza kuogopa,
They may worry about testimony.
kuhusu kushuhudia, wanaweza kuogopa kuhusu kesho, lakini kwangu mimi na wewe hatuwezi kuogopa kuhusiana na kesho.
They may worry about tomorrow. But for me and you, we cannot worry about tomorrow. Our work is to invest, to keep trusting in Him, putting our faith in Him without giving up.
Kazi yetu ni kuwekeza, kuendelea kumwamini yeye, kuweka imani yetu kwake pasipo kukata tamaa.
So don't stop to believe.
Kwa hiyo usiache kuamini, usiache kuamini,
Don't stop. Don't stop to believe that what you are asking for, it will come.
usiache kuamini kwamba kile ulichokiomba kitatokea, kitakuwa cha kwako.
And it will become yours. Don't stop to believe that the prayer that you are praying, God has heard your prayer.
Usiache kuamini kwamba maombi uliyoyaomba Mungu ameyasikia maombi yako.
You know, among the things that devil is fighting for us
Kati ya vitu ambavyo shetani anapambana na sisi ni kuleta mashaka
is to bring doubt in the prayer that you have prayed for.
kwenye maombi tuliyoyaomba.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
We should not at all doubt when we pray.
Hatupaswi kabisa kuwa na mashaka unapokuwa unaomba.
Don't stop to believe.
Usiache kuamini, usiache
Don't stop to believe that God has heard our prayer.
kuamini kwamba Mungu ameyasikia maombi yetu, ameyasikia maombi yetu.
He has heard your prayer. The day I was praying in the room, the day I was fasting, God has heard our prayer.
Nilipokuwa naomba kwenye, nilipokuwa nimefunga, Mungu ameyasikia maombi yako, Mungu ameyasikia maombi yako.
God has heard my prayer. You should not stop to believe that.
Haupaswi kuacha kuamini hilo,
Because the more you believe, the more you discover yourself.
kwa sababu kwa kadri unavyoamini ndivyo unapojitambua mwenyewe, imani yako inaongezeka,
Your faith be increased. Because the result of believing is empowering our faith.
kwa sababu matokeo ya kuamini yanaiwezesha imani zetu.
But if you doubt, you believe today, tomorrow you doubt, I think, I think, I think, I think, you are giving devil chance.
Lakini kama ukiwa na mashaka, leo unaamini, kesho una mashaka, nadhani, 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 unampatia shetani nafasi.
So when you pray, you must believe.
Unapoomba unapaswa kuamini,
And never stop to say, God, He has heard my prayer.
na kama usiache kusema kwamba Mungu amesikia maombi yangu, kwenye kile nilichokiomba Mungu atajibu.
And what I'm asking for, God, He will answer. So stay to see. Stay to see.
Kaa katika kutafuta, katika kuona,
To see. It takes faith now.
inahitaji imani. Sasa imani, imani maana yake, imani maana yake niko hapa kusubiri
Faith. Faith meaning. Faith meaning I'm here to wait what I'm asking for.
kile nilichokiomba.
That's when you stop to believe, you kill the faith.
Ndio maana utakapoacha kuamini unaiua imani.
Among the things that is making the faith to establish in you
Miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya imani yako ikue ndani yako
is one thing: believing.
ni kitu kimoja, kuamini.
When you stop to believe
Utakapoacha kuamini
in anything that you ask God for, when you stop to believe, then you kill the faith.
kwenye kila kitu ambacho ulimuomba Mungu, utakapoacha kuamini unaiua imani yako.
And when the faith is killed,
Na imani itakapokufa
then there is no way you can stand.
hakuna namna utaweza kusimama.
Why you can't stand?
Kwa nini huwezi kusimama?
Because faith is the power that makes a man
Kwa sababu imani ni nguvu inayomfanya mtu kukisubiria kile ambacho alikiomba.
to wait what he asked God for. So faith is about staying.
Imani ni swala la kukaa.
So faith is the power that is making a man to wait.
Kwa imani ni nguvu inayomfanya mtu kusubiri, lakini hiyo imani haiwezi kutunzwa pasipo kuamini.
But that faith cannot be maintained without believing. Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why he said, if you believe, it will be yours.
Ndio maana alisema kama unaamini itakuwa ya kwako.
But in order to see what you believe,
Lakini ili uweze kukiona kile unachokiamini
it takes now to stand in faith.
inahitaji sasa kusimama katika imani.
If you stand in faith and you believe in what you still believe in what you ask for,
Ukisimama katika imani na bado unaamini kwenye kile ulichokiomba, ni rahisi sana kuona.
it's very easy to see. That's why devil is attacking our first stage.
Ndio maana shetani huzishambulia
Our first stage of faith.
hatua yetu ya kwanza ya imani,
I mean, of believing.
ya kuamini.
When we pray, we believe.
Unapoomba tunaamini Mungu amesikia maombi yangu, Mungu amesikia maombi yangu.
God has heard my prayer. God has heard my prayer. The more you believe that God has heard my prayer, Devil now is coming to you.
Kwa kadri unavyoamini Kwamba Mungu amesikia maombi yangu. Shetani sasa anakuja kwako.
Foolish.
Pumbavu.
See what is happening now.
Ona kinachotokea sasa.
See what's happening now.
Angalia kinachotokea.
So it's disturbing that believing so that your faith cannot get power or cannot be empowered.
Anaanza kuisumbua ile imani ili kwamba imani yako isipate nguvu, Isiwezeshwe.
But the more you overcome devil in the time that you believe,
Lakini kwa kadri unavyomshinda shetani katika kipindi unachoamini, ni rahisi sana
it's very easy to stand strong in the time of waiting.
kusimama imara wakati wa kusubiri.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So most of people, they have lost their faith because of their doubt.
Kwa watu wengi wamepoteza imani zao kwa sababu ya mashaka yao.
When you doubt, you kill your faith.
Unapokuwa na mashaka, unaiua imani yako.
When you believe, you strengthen your faith.
Unapoamini, unaitia nguvu imani yako.
Because our faith, in order to strength, it take to be confident to believe in what we have asked for.
Kwa sababu imani zetu ili zitiwe nguvu, inahitaji kuwa jasiri kwenye kile ulichokiomba.
No matter how time it will take.
Haijalishi muda gani utachukua.
If you believe the prayer that you prayed, God has heard your prayer.
Kama unaamini maombi uliyoyaomba, Mungu ameyasikia maombi yako.
If you believe the prayer that you have prayed, God has heard your prayer.
Na kama unaamini yale maombi uliyoyaomba, Mungu ameyasikia maombi yako.
And the devil will come in that first stage
Na shetani atakuja kwenye hiyo hatua ya kwanza
to keep attacking your prayer.
kuyashambulia maombi yako.
That's how you found a man after praying,
Ndio maana unamkuta mtu baada ya kuomba
things become worse.
mambo yanakuwa mabaya.
You realize, I fasted
Unatambua, nilifunga
3 days dry.
siku 3 kavu.
I fasted 1 week.
Nilifunga wiki moja
And I was joyful when I finished to pray my prayer.
na nilikuwa mwenye furaha nilipomaliza kuomba maombi yangu.
And then God has heard my prayer.
Na Mungu ameyasikia maombi yangu.
You see, after finishing, because devil knows one thing, that already you believe in what you have asked for.
Unaona, baada ya kumaliza, no, shetani anajua kitu kimoja, kwamba tayari unaamini kwenye kile ulichokiomba, umemaliza, kwamba Mungu amesikia maombi yangu, ili shetani aweze kuihangaisha imani yako,
You finish that God has heard my prayer. So now devil, in order to disturb your believing, so that you cannot strengthen your faith,
ili kwamba usitie nguvu imani yako,
is making that problem to become so deeper.
analifanya ile tatizo kuwa kubwa zaidi.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So the more that problem become deeper, you say, how?
Kwa tatizo linapokuwa kubwa zaidi,
Why this?
Kwa nini hivi?
So you find yourself fasting again.
Unajikuta unafunga tena.
Just fasting again.
Unafunga tena.
Already you have destroyed your faith.
Tayari umeshaharibu imani.
And the devil will make you a slave of that thing.
Na shetani atakufanya wewe kuwa mtumwa kwenye jambo hilo.
Because you know one thing, if we just leave you in the just a stage of believing,
Kwa sababu anajua kitu kimoja, kama akikuacha kwenye hatua yako ya kuamini, pasipo kukusumbua, pasipo kukusumbua, anajua kitu kimoja,
without disturbing you, without disturbing you, he know one thing, that if we will live just there alone, after finishing prayer and the confidence you are getting there, that God has heard my prayer.
kwa kama nikimwacha peke yake, kutakuwa na ujasiri uliopata pale kwamba Mungu amesikia maombi yangu.
You know, all of us, we know when you pray and you have finished your prayer, right?
Sote tunajua unapokuwa umeomba na ukamaliza maombi yako, unajua hakika nimevuka mpaka.
You know exact that I've closed the border. Because I prayed, God has heard my prayer.
So niliomba na Mungu amesikia maombi yangu.
So soon I'm going to see the result. But you discover problem becoming more.
Karibuni tu utaona matokeo, lakini utagundua matatizo yanakuwa zaidi.
Why? Because devil knows one thing.
So, shetani anajua kitu kimoja, baada ya kumaliza kuomba, imani yako
After finishing prayer, you are believing will produce faith.
itazalisha imani,
And that faith will be stronger.
na hiyo imani itakapokuwa na nguvu, hakutakuwa na njia nyingine yoyote atakayoweza kukupata au kukushinda.
There will be no another way he can get you or overcome you. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why there's some people, they are praying about financial breakthrough.
Ndio maana kuna watu wanaomba kuhusu upenyo wa pesa.
They are praying about it. Praying, praying, praying.
Wanaomba, wanaomba, wanaomba.
Further praying. He was getting maybe some little salary.
Alikuwa akipata mshahara kidogo, mshahara kidogo, pesa kidogo.
Little salary and there's some little money. Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
In connection, maybe 3 or 4 connection, he can get the money.
Anapata njia kadhaa kadhaa za kupata pesa, lakini hana za kutosha.
But he not have enough. So he fasted to pray so that God can make a breakthrough.
Kwa alifunga na kuomba ili kwamba Mungu aweze kufanya njia,
He can just make a breakthrough
atoe upenyo kidogo,
so that he can have enough.
ili kwamba awe na vya kutosha.
So he's fasting and praying. Thank you, Holy Spirit. He's fasting and praying.
Anafunga na kuomba.
After finishing, one thing he's standing with,
Baada ya kumaliza, kitu kimoja atakachosimama nacho ni kuamini kwamba sasa nimeomba.
he's believing that now I pray, God is faithful. We pray with the scripture. And in the time of fasting, we read the word of God.
Tunaomba kwa maandiko. Kwenye wakati wa kufunga tunasoma neno la Mungu.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
There's no you can fast not reading the word of God.
Hakuna namna utaweza kufunga pasipo kusoma neno la Mungu.
So all of us, we know.
Sote tunajua.
In the time of fasting, it's the only beautiful, the quiet moment that a man, he can have time with the word of God.
Kwenye kipindi cha kufunga. Ndio wakati wenyewe wa utulivu ambao mtu anaweza kawa na muda na Mungu katika kufunga.
In the fasting. Because out of things, you just put it behind.
So vitu vingi umeviacha.
So you remain there in fasting because you know one thing, this fasting, this prayer that I'm praying for,
Kwamba kwenye mfungo huu hiki ndio nitakachokiombea.
I know God will hear my prayer.
Najua Mungu atayasikia maombi yangu.
By the way, it's a God who answered your prayer.
Hata hivyo ni Mungu anayejibu maombi.
Not only hearing our prayer, but also answering what?
Sio tu kusikia maombi, lakini pia anajibu maombi yetu
Our prayer. To his lovely children.
kwa watoto wake anawapenda.
Praise Hallelujah. In the time that you're praying, devil also is paying attention.
Msifu Mungu, haleluya. Katika kipindi unachoomba pia shetani anauweka umakini.
Don't forget, the Bible is telling us,
Usisahau Biblia inatuambia
in the time that Jesus, he was walking on the Sea of Galilee,
wakati ambao Yesu alipotembea juu ya bahari ya Galilaya, alikuwa akitembea,
he was just walking. There were no winds.
hakukuwa na upepo, hakukuwa na mawimbi
There were no wind and the waves. They were not there.
hakukuwepo.
So the disciples, they were in the boat.
Kwa hiyo wanafunzi walikuwa kwenye mtumbwi.
The Bible is telling us, when Peter looked there on the sea, upon the sea, he saw a man walking.
Biblia inatuambia Petro alipoangalia juu ya maji alimwona mtu akitembea.
He said, I think it's Master.
Sema huyu ni Bwana.
They said, yes.
Sema ndio.
Master, are you the one? He said, it is me.
Bwana ni wewe?
He said, okay.
Sema ndio ni mimi.
Can you allow me to come?
Unaweza ukaniruhusu nije?
He said, okay, come.
Sema ndio, njoo.
So Peter, took a steps without believing.
Petro hakuchukua hatua pasipo kuamini.
No.
Hapana.
He believed.
Aliamini kwamba Bwana kama ametembea hata mimi nitatembea.
If my master walked, even me, I'm walking. So he said, okay, let me go. There were no waves.
Hakukuwa na mawimbi,
There were no any kind of trouble.
hakukuwa na matatizo yoyote, hata maji hayakuwa hatikishiki, yalitulia.
Even the water was not shaking. It was just calm. The more was taking the steps, devil knew one thing.
Alipoanza kuchukua hatua, shetani alijua kitu kimoja, kuna kitu kinazalishwa.
Something is produced. If this man will get there without a trouble, this man, after going there, I will have the next Jesus who will become fearless.
Kama huyu mtu akifika kule pasipo changamoto, huyu mtu baada ya kwenda kule nitakuwa na Yesu mwingine.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
I will have the next what? Another Jesus who will become what?
Nitakuwa na Yesu, nitakuwa na Yesu mwingine.
Fearless. So I must cause something.
Kwa lazima nisababishe kitu.
I must cause something that can make this man to have worry.
Lazima nisababishe kitu kitakachofanya mtu awe na woga, ili kwamba wakati mwingine
So that next time, he cannot even try again to walk alone.
hawezi hata kujaribu tena kutembea peke yake.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody? So that next time, he should not even try to walk alone.
Nazungumza na mtu. Kwa wakati mwingine
But if I cannot cause the trouble here, meaning this man will be confident after listening to Jesus, and they'll be together there.
asijaribu kutembea peke yake. Kama nisiposababisha matatizo hapa, maana yake huyu mtu atakuwa na ujasiri baada ya kufika kwa Yesu na akiwa pamoja.
So next time, when Jesus will die, he will die, I will have another Jesus on earth.
Wakati mwingine Yesu akifa, atakapokufa nitakuwa na Yesu mwingine hapa duniani, na atawafanya watu wengi waamini kwamba Mungu ni halisi.
And it will make many people to believe God is real. So I must cause something.
Kwa lazima nisababishe kitu fulani.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I must cause something that can make this man to have worry.
Lazima nisababishe kitu fulani kitakachofanya huyu mtu awe na woga.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So why we don't see again Peter walking on the sea?
Kwa nini hatujaona tena Petro akitembea juu ya maji?
Why? Say today if I walk and I agree, who can help me?
Leo kama nikitembea na nikizama, nani atanisaidia?
He's remembering. So devil has destroyed something.
Anakumbuka. Shetani ameharibu kitu fulani.
You know, devil is not there to leave you alone.
Unajua shetani hayupo kukuacha peke yako.
He's not there to leave you alone.
Hayupo pa tu kukuacha peke yako, hapana.
No, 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 no. That's why he take a sacrifice.
Ndio maana inahitaji kujitoa sadaka.
A man, no matter what comes in his way, to keep believing and staying in faith.
Haijalishi nini kitakuja kwenye njia, kuendelea kuamini na kubaki kwenye imani.
When he take a step, Peter, to just walk out for Jesus, the sea was so cool.
Petro alipochukua hatua kutembea kumfuata Yesu, bahari ilitulia, hakukuwa na mawimbi.
There was no wave. But when Peter, he was just walking, take it to go to Jesus, the Bible is telling us,
Lakini Petro alipoanza kutembea, alipoanza kwenda kwa Yesu, Biblia inatuambia
out of nowhere,
usipojulikana,
they were said, no, no, no.
sema hapana.
Fear take control.
Woga ulichukua nafasi.
The man will just take you. Praise God. The same man.
Mtu yule yule, Yesu nisaidie, ndio alimsaidia.
Jesus, help me. Okay, he helped him. So do you think Peter will remember the steps that he walked, the few steps that he walked to go to Jesus?
Je, unadhani Petro atazikumbuka zile hatua chache alizotembea kuelekea kwa Yesu?
What he will remember? The trouble.
Atakachokumbuka ni lile tatizo, hawezi kulisahau.
That trouble. He can't forget. Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Unafikiri Peter atakumbuka kwamba nilitembea pale hatua 20? Hatakumbuka hicho. Kwamba hata kesho nitatembea hatua 20. No, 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 no.
Hapana.
Anachokumbuka kwamba nilitembea lakini nilijuiba. Ningekufa. Yesu akaniokoa. Jesus, he went to heaven.
Yesu alienda mbinguni.
We don't see Peter again.
Hatumuoni tena Petro.
Do you know what?
Je, unajua kwa nini?
Not because that power, it was not within him.
Sio kwa sababu ile nguvu haikuwa ndani yake,
But already the devil, he destroyed the mind.
lakini tayari shetani alishauharibu fahamu.
That what if I will walk and I will agree, who can help me?
Vipi kama nitatembea na nitazama nani atanisaidia?
You can see it.
Unaweza kuona.
That's why us as a Christian, devil is attacking in the first stage.
Ndio maana sisi kama Wakristo, shetani utushambulia kwenye hatua ya kwanza.
First stage.
Hatua ya kwanza.
Don't stop to believe.
Usiache kuamini hata kama matatizo
Even if trouble is going to be more worse,
yatazidi kuwa mabaya zaidi.
just know the main target is your believing.
Jua kitu kimoja, lengo kuu ni imani yako.
The main target is your believing.
Lengo kuu ni kuamini kwako.
Praise hallelujah. So don't stop at all.
Msifu. Kwa usiache kabisa, kama usijaribu kuacha.
Never even to stop. Peter, the rock of the church, we don't see him again walking on the sea.
Petro, mwamba wa kanisa, hatumuoni tena akitembea juu ya bahari.
We don't see him.
Hatumuoni tena.
Why?
Kwa nini?
He has never forget.
Hakusahau.
Vikombe alivyokunywa. He was dying, said, just help me. Akamsaidia. Wakatoka. Sasa leo Peter, Yesu hayupo. Tembea. Si unaitumia imani ile ile, tembea. Who told you?
Nani aliyekuambia?
Praise God. So you can see how devil is wise.
Msifu Mungu aliye. Unaweza kuona jinsi gani shetani alivyo na hekima.
You see how wise he is.
Alivyo na hekima.
You can see.
Unaweza kuona.
It takes us to have a strong knowledge and understanding.
Inatuhitaji sisi
We can overcome the foolish wisdom of devil.
kwamba tuweze kuishinda hekima ya kipumbavu ya shetani.
In normal example,
Kwa mfano tu wa kawaida,
you went maybe beach
umeenda bichi
and you don't know how to swim.
na hujui jinsi ya kuogelea,
Okay, you're with your friend who knows how to swim.
na upo na rafiki zako wanaojua kuogelea,
So can I come? Yes.
naweza kuja? Ndio.
Mnakaa mnaenda kwenye maboya yale, mnaenda kwenye maji mengi na nini, mnaogelea. Baadaye unafika na kuacha hapo. Ah, ogelea, ogelea. Alafu unapiga vikombe jui, jui, jui. Alafu anakuokoa pap. Alafu rafiki yako hayupo, siku mmeenda beach, utaenda? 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 Rafiki yako nini? Hayupo. This is what happened. Rafiki yako hayupo, utaenda tena. Usifanye mchezo na kupiga vikombe. Unajua ukienda kwenye kuogelea hivi, ukishindwa kuogelea, afu na maji yanaingia jagi moja, ukifanya jagi linaingia juu. La pika jagi juu. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I tell somebody.
Nazungumza na mtu.
Ndio maana mtu akitolewa kwenye maji anavaa nguo moja kwa moja. Yaani mtu akifika, nafikiri wengine mmo, nafikiri naeleweka vizuri.
Yes.
Ndugu zangu wengine mmo humu ndani. Ukifika tu ukipiga vikombe vyako vitano afu ukatolewa kwenye maji hivi. Cha kwanza unakaa, unapumua, unaangalia yale maji. Na unasema ningekufa mimi. Afu mwisho wa siku unachokifanya ni nini? The next unaangalia nguo zako ziko wapi. Unavaa, angalia mtu yoyote ukienda tu ufukweni akipiga vikombe vinne au vitano kwenye, akitolewa nje, cha kwanza anatulia. Anaua kwanza soul. Alafu cha pili utachukua asikia begi lake aenda uani. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
So this is what the devil did.
Ndicho shetani anachokifanya.
He was taking a step, believing that he was going.
Alichukua hatua.
But devil, he causes something.
Shetani alisababisha kitu fulani ili kwamba Petro wakati mwingine asijaribu akiwa peke yake.
So that Peter, next time, he should try alone. Because that thing was a great thing that if Peter, he could do that,
Lile jambo lilikuwa ni jambo kubwa ambalo Peter angeweza kulifanya.
many people,
Watu wengi
they could just run away from the kingdom of darkness and follow Jesus.
wangetoka katika ulimwengu wa giza na wangemfuata Yesu.
To see a man walking on the sea, again, again, another Jesus.
Kuona mtu anatembea juu ya maji tena Yesu mwingine.
Do you know just a man to walk on the sea?
Unajua mtu kutembea tu kwenye maji,
I'm telling you, even witches, they are getting born, they are getting saved.
nawaambia hata wachawi wangeokolewa.
Just by seeing that, even witches.
Kwa kuliona tu hilo, hata wachawi.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why you take the things of we take instruction.
Ndio maana mambo ya Mungu yanahitaji maelekezo.
Take instruction.
Yanahitaji maelekezo.
There was a many people they were trying
Kulikuwa na watu wengi walijaribu
to go then to walk.
kwenda ili kutembea.
There was a one man of God.
Kulikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu
Alifika hatua akawa na washirika kwenye boti. Wakaenda kama kilindini hivi kwa ajili ya Bwana amemwambia. When he was praying in the night,
alipokuwa akiomba usiku.
anataka aongeze imani ili wajue kwamba Mungu yuko pamoja na yeye. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
By the way, angekuwa basi ana background ya kwenye mito, kwenye mito hana background. Alipoenda ikabidi ashuke. Poda kwenye boti, washirika wapo huko na boti mengine, anashuka hivi. Washangaa mtumishi. Anapiga kelele, niokoeni. Unafika tu anamwacha baba, labda ni Roho Mtakatifu ndo anajitafuta. Akae nini?
Sawa.
Akae?
Sawa.
Akae sawa. Yes, wakashangaa mtu. Wakamtoa. In this country.
Kwenye nchi hii, kwenye nchi hii.
In this country. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Think then a man, he doubted God.
Tangia hapo yule mtu alimuonea Mungu mashaka kwamba nilikusikia.
That I have heard you. Why this not happen?
Kwa nini hili alikutokea?
So he stopped it.
Kwa aliacha.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm talking to somebody.
Nazungumza na mtu.
That's why there are some things need God instruction, not just dreaming.
Ndio maana kuna baadhi ya mambo yanahitaji maelekezo ya kimungu, sio kuota.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm talking to somebody. That's why God is more valuing soul more than anything.
Nazungumza na mtu. Ndio maana Mungu anathamini sana nafsi kuliko kitu chochote.
Praise God, hallelujah. So you can see, this is our daily life nowadays.
Msifu Mungu, haleluya. Unaweza kuona. Angalia maisha yetu ya kila siku sasa hivi.
What is happening?
Nini kinatokea?
Being a man may be the problem.
Mtu anaweza kaa kwenye matatizo.
Okay.
Ndio.
Solution is to pray and to fast.
Suluhisho ni kufunga na kuomba.
That is the solution.
Hilo ndio suluhisho.
So a man is starting and fasting,
Mtu anafunga na kuomba na anaomba, ana maandiko, anaomba, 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 anamaanisha kwenye maombi, kwenye maombi yake.
praying, having a scripture, praying, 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 mean it in the prayer, in his prayer. But finally, after finishing prayer, just come out with strong belief
Lakini mwisho, baada ya kumaliza maombi, anatoka pale na imani kubwa sana
that no, God, he has heard my prayer.
kwamba Mungu ameyasikia maombi.
So the more he's waiting, that soon I will see the result.
Kwa kadri anavyosubiri, subiri matokeo,
The more the problem become worse.
ndivyo matatizo yanapokuwa mabaya zaidi.
You are wondering why the problem is becoming worse after fasting and praying.
Unashangaa kwa nini hali inakuwa mbaya zaidi baada ya kufunga na kuomba.
Know the trap of the enemy.
Jua mtego wa adui
That there is attacking your believing
kwamba shetani hushambulia imani yako ili kwamba imani yako
so that your faith should not be stronger.
isiwe imara.
So the more the problem becoming worse, is coming worse,
Kwa kadri hali inapokuwa mbaya zaidi,
the more you find yourself,
ndivyo unapojikuta mwenyewe,
why this again?
kwa nini hili tena?
Maybe the time I prayed, I not pray, I mean effectively.
Labda wakati nikiwa naomba sikuomba kwa ufanisi.
You fast again.
Unafunga tena,
Already, he has killed your believing.
tayari ameshaiua imani yako.
So if you have killed your believing,
Kwa kama ameua imani yako,
the more you become a slave.
ndivyo unapokuja kuwa mtumwa.
He'll be doing like the same thing.
Atafanya kitu hiko hiko tena.
So God now, he'll be wondering, you are coming before me, you are fasting and praying, fasting and praying, fasting and praying.
Kwa Mungu sasa anashangaa, unakuja mbele zangu, unafunga na kuomba, unafunga na kuomba, unafunga na kuomba, unamaliza maombi yako na unaamini kwamba nimeyasikia maombi yako.
You finish your prayer, and then you believe that I've heard my prayer. And now, suddenly, after seeing the problem becoming worse,
Ghafla baada ya kuona hali inakuwa mbaya zaidi,
you doubt now God.
unamwonea Mungu mashaka sasa,
Say, okay, maybe I not pray effectively.
labda sikuomba kwa ufanisi.
Our believing when we pray
Kuamini kwetu wakati tunapokuwa tunaomba
is strengthening our faith or is empowering our faith.
inatia nguvu imani yetu.
So our faith is empowered through our believing.
Kwa imani zetu zinatiwa nguvu kupitia kuamini kwetu.
You have never seen?
Hujawahi kuona
You fast and pray and things become worse.
umefunga na kuomba na hali inazidi kuwa mbaya zaidi?
You fast and you pray.
Unafunga na umeomba,
Others 1 month.
wengine mwezi mmoja,
But the more you pray and fast, you see the situation becoming what? Worse.
lakini kwa kadri unavyofunga na kuomba ndivyo unaona hali inazidi kuwa mbaya zaidi.
After finishing the prayer, it's more becoming worse.
Baada ya kumaliza maombi inazidi kuwa mbaya.
You're wondering why?
Unashangaa kwa nini?
Why this?
Kwa nini hili?
Devil, he knows one thing.
Shetani anajua kitu kimoja.
If he cannot disturb you,
Kama hatakusumbua wewe
when you finish prayer,
pale unapomaliza maombi,
you are in 1 month,
upo kwenye mwezi mmoja, miezi miwili, kwa sababu anajua kitu kimoja, Mungu sio mwanadamu.
2 months, because he knows one thing. God is not a human being. We cannot ask for and he cannot answer our prayer.
Hatuwezi tukaomba na asiajibu maombi yetu.
And if you ask for was not right,
Na kama ulichokiomba kikuwa sahihi, Mungu ni mwaminifu, atakufunulia kwamba umeomba maombi ambayo sio sahihi.
God is faithful. He will reveal it that you prayed a long prayer. That's God.
Huyo ndio Mungu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Always, our heavenly Father is a God who hears our prayer and answering our prayer.
Lakini siku zote Baba yetu wa mbinguni ni Mungu anayesikia maombi yetu na kuyajibu maombi yetu.
So that's why doubt should not be our fruit at all.
Ndio maana mashaka haipaswi kuwa tunda letu kabisa.
I repeat again.
Narudia tena, hakuna namna Petro angeweza kutembea.
There is no way Peter, he could walk on the sea. What is remembering?
Anachokikumbuka
He knows himself.
anajua yeye mwenyewe.
What happened? How it took Jesus to help him. How ilichelewaje? Ilichukua muda gani Yesu kufanyeje? Kumsaidia. Alikunywa vikombe vingapi? 6, 7, 12. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Kwa inategemeana kikombe alichokuwa amekunywa cha maji. Ndio inategemeana kwamba niende tena au la. Sasa kama alikunywa vikombe vingi mpaka Yesu atoke kule aje mpaka hapa anatembea. Fikiria tu umezama hapa. Alafu Yesu ndio yuko Goba pale njia panda. Anatembea anakuja hapa. Alafu mwana anakuja yule pale na is coming. Alafu anakusaidia. Alafu kesho uende tena wapi? Now my master is not here, I'm going to walk alone there.
Bwanangu hayupo hapa na nitaenda kutembea tena.
He said, ever my dead body. I cannot.
Sitaweza.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Praise God, hallelujah. So it is very important to us that we should not stop to believe.
Msifu Mungu, haleluya. Ni muhimu sana kwetu kwamba hatupaswi kuacha kuamini.
It's time when you are going before God
Kila mara tunapoenda mbele za Mungu kuomba,
and to pray, we should not stop to believe.
hatupaswi kuacha kuamini.
Even if the situation is becoming worse, but we must keep remaining.
Hata kama hali itakuwa mbaya zaidi, tunapaswa kubaki kwamba Mungu amesikia maombi yangu, Mungu amesikia maombi yangu na atayajibu maombi yangu.
God has heard my prayer. God has heard my prayer, and we answer my prayer. Even if the problem is becoming worse, God has heard my prayer, and we answer my prayer.
Hata kama hali inakuwa mbaya zaidi, Mungu amesikia majibu yangu na atajibu maombi yangu.
Even if it's becoming more worse, God has heard my prayer, and we answer my prayer.
Hata kama inapokuwa mbaya zaidi, Mungu amesikia maombi yangu na atajibu maombi yangu.
It's becoming more worse.
Inakuwa mbaya zaidi, Mungu amesikia maombi yangu.
God has heard my prayer. That's supposed to live.
Hivyo ndio tunapopaswa kuishi.
Because the more you see the situation becoming worse, that is the trap of the devil.
So kwa kadri unavyoona hali inakuwa mbaya, huo ni mtego wa shetani.
And as you know, by nature, human being, when you pray and you see things becoming worse, surely you give up.
Na unavyojua kwa asili mwanadamu unapoomba, unapoona hali inazidi kuwa mbaya, hakika unakata tamaa.
You give up.
Unakata tamaa.
Others, they have energy to pray.
Wengine wana nguvu za kuomba, lakini mwisho baada ya kufunga
But finally, after fasting maybe 5 times,
labda mara 5
nothing happened.
hakuna kilichotokea,
They are dying completely.
wanakufa moja kwa moja.
Why?
Kwa nini?
After finishing their prayer,
Baada ya kumaliza maombi yao,
we fail to understand this is devil.
kwa tunashindwa kuelewa huyu ni shetani.
You say, why?
Sema kwa nini?
Maybe not to pray effectively.
Labda hujaomba vizuri.
No.
Hapana.
You're a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu,
You should not stop to believe.
haupaswi kuacha kuamini.
If you pray
Kama ukiomba
and you finish your prayer, believe God, He has heard my prayer.
na ukamaliza maombi yako, amini kwamba Mungu ameyasikia maombi yangu.
Even if it's becoming worse, God, He has heard my prayer.
Hata kama hali inakuwa mbaya zaidi, Mungu ameyasikia maombi yangu.
Even if the problem is becoming worse, God, He has heard my prayer.
Hata kama hali inakuwa mbaya zaidi, Mungu ameyasikia maombi yangu.
Praise God.
Msifu Mungu.
Because you know one thing, that first of all, you believe that God is real and you have faith in Christ.
Kwa sababu unajua kitu kimoja. Kwanza kabisa, unaamini kwamba Mungu ni halisi na una imani katika Kristo.
But in prayer, this is a place the devil is targeting for.
Lakini kwenye maombi ndipo mahali ambapo shetani hushambulia zaidi.
By nature, a human being, when you are praying, we want to see change after prayer.
Kwa asili mwanadamu unapoomba, unataka kuona mabadiliko baada ya maombi.
So after prayer, when you don't see change, this is a place the devil is preaching again.
Kwa baada ya maombi, usipoona mabadiliko, ndipo mahali ambapo shetani anahubiri tena.
He's preaching again.
Anahubiri tena.
Do you think God has heard your prayer?
Je, unadhani Mungu amesikia maombi yako?
You fast again.
Unafunga tena.
You pray again.
Unaomba tena.
You pray again.
Unaomba tena.
Don't stop to believe.
Usiache kuamini.
Never.
Kamwe.
No matter even if you don't see that connection. You know, sometimes you may apply a job to the three company.
Haijalishi. Unajua wakati mwingine unaweza ukaomba kazi kwenye kampuni tatu.
You pray.
Unaomba.
You pray.
Unaomba.
No job.
Hakuna kazi.
Okay, fine.
Sawa.
You pray again, another company.
Unaomba tena kwenye kampuni nyingine.
You pray.
Unaomba.
You pray.
Unaomba.
No job.
Hakuna kazi.
You give up.
Unakata tamaa.
Who is praying with your mind?
Nani anacheza na ufahamu wako?
It is the devil.
Ni shetani.
He's praying with your mind. You know what he wants?
Anacheza na ufahamu wako.
Is to see that this thing cannot happen.
Anachotaka nini? Ni kuona kwamba jambo hili halitatokea.
Cannot happen.
Halitatokea.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
If you believe, if you apply maybe three company, again you apply maybe five company, you not get here, I mean, you're not, but maybe your name is not here, selected there.
Kama unaamini, labda umeomba kazi kwenye kampuni, makampuni matatu, umeomba tena kwenye makampuni matano, jina lako halijatokea.
One thing,
Kitu kimoja unajua,
you keep quiet.
unanyamaza.
They have your name there.
Wana jina lako kule.
They have it.
Wanalo.
As long as they have it, and you prayed before, just relax.
Kwa vile tu wanazo, na uliomba kabla, tulia.
Five company, you just seek the job there.
Makampuni matano, Umetafuta kazi kule.
You caught interview, no job.
Umeitwa kwenye usaili, hakuna kazi.
You fast, you pray, no job.
Umefunga na kuomba, hakuna kazi.
You apply again.
Umeomba tena
Another company, three company.
kwenye makampuni matatu sasa.
You apply the job?
Unaomba kazi?
No. Okay, maybe you didn't interview. You didn't interview there?
Umefanya usaili pale?
No.
Hapana.
What happened? No. No. They have your CV. You have God.
Una Mungu.
And the God, He knows your name.
Na Mungu anajua jina lako.
He knows they have your CV.
Wana CV yako kule.
If they have it and they are prayed, relax.
Tulia.
God, He knows your name.
Mungu analijua jina lako.
Even them, they have your CV.
Hata wao wana CV yako.
They have your CV.
Wanayo.
So you relax.
Kwa unatulia.
Relax. You relax. You sit one day.
Unaona tu siku moja
Hello? Yes. I met with somebody.
nazungumza na mtu fulani.
Yes. Ah, okay, fine.
Ndio.
Ulifanya interview? Okay. Unahitajika mara moja hapa. You're wondering how.
Unashangaa vipi?
Kumbe kwenye ile interview ulipita. Ila adui akafanya akafunika. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Akaja kupita kilaza kabisa. Kwa sababu anafahamu kabisa wakati huo ambao wewe umeshaomba, ikitokea ukapata kazi, imani yako kwa Mungu is going to be what? Stronger.
Inaenda kuwa imara zaidi.
So I must make way that can make you
Lazima nifanye njia ambayo itakufanya wewe
to shut down your faith about God.
izime imani yako kuhusu Mungu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So don't stop to believe.
Usiache kuamini.
You are believing
Kuamini kwako
is empowering
kunaitia nguvu
your faith.
imani yako.
So if you stop to believe,
Kama ukiacha kuamini,
then there is no way you can stand in faith.
Hakuna namna tutaweza kusimama kwenye imani.
It is impossible.
Haiwezekani.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
We are a believer.
Sisi ni waamini.
We are a believer.
Sisi ni waamini.
We must make sure all of us, we know how to go before God.
Tunapaswa kuhakikisha sisi sote tunajua jinsi gani ya kwenda mbele za Mungu.
Prayer is our daily life.
Maombi ni maisha yetu ya kila siku.
It's our daily life.
Ni maisha yetu ya kila siku.
But devil knows.
Lakini shetani anajua
When we leave you alone,
atakapokuacha peke yako,
you become a problem
utakuwa tatizo
to him.
kwake.
When your faith will be strong, you will empower many people
Imani yako inapokuwa imara, utawatia nguvu watu wengi
to believe in Christ.
wamwamini Kristo.
People, they are just wondering why most of Christian devil is attacking them.
Watu wanashangaa kwa nini Wakristo wengi shetani anawashambulia.
Because when one Christian is strong in faith, he may save 1,000 Christians.
Kwa sababu Mkristo mmoja anapokuwa imara kwenye imani, anaweza akaokoa Wakristo 1000.
Or he may save 1,000 non-believer.
Anaweza okoa waamini 1000.
That's one Christian.
Mkristo mmoja tu.
Yaani Mkristo mmoja tu ambaye ameshikamana na imani na kuna matokeo kayaona, anaweza kuwageuza wasioamini hata 100,000 na kumwamini Kristo. Imagine if two, if three.
Je, wakiwa wawili kama watatu.
That's what I'm saying. Don't stop
Ndio maana nasema usiache
to believe.
kuamini.
Never tell me to stop to believe.
Kama usijaribu kuacha kuamini.
The Bible is saying in the book of James,
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Yakobo
chapter 1 verse 3.
sura ya kwanza na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Continue.
Mstari wa 5, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Na aombe kwa imani. Sasa, who is causing doubt?
Nani anayesababisha hayo mashaka?
If the Bible is telling us we must pray without any doubt.
Kama Biblia inatuambia tunapaswa kuomba pasipokuwa na mashaka yoyote.
The Bible is commanding us.
Biblia inatuamuru sisi.
So where doubt is coming from?
Hayo mashaka yanatokea wapi?
Who is causing doubt?
Nani anayesababisha mashaka?
And why are we doubting?
Na kwa nini tunaona mashaka?
Yet the Bible is telling us.
Wakati Biblia inatuambia ni maelekezo.
It's instruction. It is the Holy Spirit instruction.
Ni maelekezo ya Roho Mtakatifu.
It is God's instruction.
Ni maelekezo ya Mungu.
When you pray, you should not doubt.
Unapoomba, hupaswi kuwa na mashaka.
So why?
Kwa nini?
Why the Bible is commanding us
Kwa nini Biblia inatuamuru sisi kuomba
to pray without doubting?
pasipokuwa na mashaka?
Any doubt.
Mashaka yoyote.
Why?
Kwa nini?
Meaning, first, what you have prayed for,
Maana yake, kwanza, kile ulichokiomba
God has heard.
Mungu amekisikia.
Second, what you have prayed for, God, He will answer.
Cha pili, kile ulichokiomba Mungu atakijibu.
Do you get it?
Unaona?
But who is causing doubt?
Lakini nani anayesababisha mashaka?
So now, why are we doubting?
Na kwa nini tunaona mashaka?
And where the spirit of doubt is coming from?
Na roho ya mashaka inatokea wapi?
And what is making us to doubt?
Na nini kinachotufanya sisi tuwe na mashaka?
There is somebody who is causing doubt.
Kuna mtu anayesababisha hayo mashaka.
We cannot doubt for no reason.
Hatuwezi kuwa na mashaka pasipokuwa na sababu.
So who is causing doubt?
Kwa nani anayesababisha mashaka?
And why are we doubting?
Na kwa nini tunakuwa na mashaka?
This person, which way is using to make us to doubt?
Njia ipi huyu mtu anaitumia kutufanya sisi tuwe na mashaka?
There is no way you can doubt the way that can make you to doubt.
Hakuna namna unaweza kuwa na mashaka pasipokuwa na njia itakayokufanya uwe na mashaka.
Because the Bible is commanding us.
So Biblia inatuamuru sisi tunapoomba hatupaswi kutikiswa.
When we pray, we must be unshakable. When we pray, we should not doubt at all.
Tunapoomba hatupaswi kuwa na mashaka kabisa.
But why are we doubting?
Lakini kwa nini tunakuwa na mashaka?
And why is insisting us we should not doubt?
Na kwa nini anatusisitiza sisi tusiwe na mashaka?
Why?
Kwa nini?
Why is insisting us we should not doubt?
Kwa nini anatusisitiza kwamba hatupaswi kuwa na mashaka?
So meaning, he's giving us assurance that God is perfect to hear our prayer.
Kwa maana yake anatupa uhakika kwamba Mungu ni mkamilifu katika kusikiza maombi yetu.
God is perfect to answer our prayer.
Mungu ni mkamilifu katika kuyajibu maombi yetu.
So he can't deny our prayer.
Hawezi kuyakataa maombi yetu.
Perfect in everything.
Yupo mkamilifu kwenye kila kitu.
But
lakini
where doubt coming from?
hayo mashaka yanatokea wapi?
Why are we doubting?
Kwa nini tunaona mashaka?
Why sometimes we are doubting?
Kwa nini wakati mwingine tunakuwa na mashaka?
We are doubting for what?
Tunakuwa na mashaka kwa ajili ya nini?
Who caused doubt?
Nani anayesababisha hayo mashaka?
Who is causing doubt?
Nani anayesababisha hayo mashaka?
If the Bible is commanding us that we shouldn't doubt, we must be strong.
Kama Biblia inatuamuru sisi kwamba hatupaswi kuwa na mashaka, tunapaswa kuwa imara.
So he's giving us assurance that when we go before God to pray, we should not doubt at all.
Anatupa uhakika kwamba tunapoenda mbele za Mungu kuomba, hatupaswi kuona mashaka kabisa, kuwa na mashaka na kitu chochote, kwa sababu maombi yetu, maombi yetu, maombi yetu
Doubt anything. Because our prayer, our prayer, our prayer is a precious letter before God.
ni barua ya thamani mbele za Mungu.
Our prayer, it is a precious letter before God.
Maombi yetu ni barua ya thamani mbele za Mungu.
So why are we doubting?
Kwa nini tunaona mashaka?
Who is causing doubt?
Na nani anasababisha mashaka?
We know there's a one man.
Kuna mtu mmoja
He's not happy at all. He's feeling even jealous
anakuwa na wivu, hana furaha kidogo unapozungumza na Mungu.
when we are talking to God. He's not happy at all.
Hana furaha kabisa.
Even when we thank God, we fast to thank God.
Hata tunapomshukuru Mungu, tunafunga na kumshukuru Mungu, pia hafurahi.
Also, he's not happy. There's just one man.
Kuna mtu mmoja tu.
When we pray before God, even when we give God thanks,
Unapoomba mbele za Mungu, hata unapomshukuru tu Mungu, hafurahi.
he's not happy. Even when we tell God, we don't pray about anything, we tell just God.
Hata tunapomwambia Mungu, hatuombi chochote, tunamwambia tu Mungu, asante Mungu, nakupenda.
God, thank you. I love you so much. My lovely daddy.
Baba yangu mpendwa, nakupenda sana.
Love you so much. You're the only gift that I have.
Ndio zawadi pekee nilokuwa nayo.
Only Savior. My precious Father.
Mwokozi pekee. Baba yangu wa thamani.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
He's not happy.
Afurahii.
One man.
Mtu mmoja tu.
He has a big horns.
Ana mapembe makubwa.
He's not happy at all.
Afurahi kabisa.
He's very bad.
Ni mbaya.
Even in his nose.
Hata pua yake ni mbaya.
Very bad. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I met somebody.
Nazungumza na mtu.
Even his nose, very bad.
Hata pua lake baya.
Like the engine of Yutong.
Kama injini ya basi ya Yutong.
It's only one.
Ni mmoja tu.
So he caused the problem.
Alisababisha matatizo.
Caused the problem.
Sababisha matatizo ili kwamba uweze kuona mashaka.
So that you can doubt Your prayer.
Kuonea mashaka maombi yako.
You can doubt God.
Uweze kumuonea mashaka Mungu.
When you doubt God, your faith cannot be strong.
Unapomwonea mashaka Mungu, imani yako haiwezi kuwa imara.
That's why Jesus, he said to Peter,
Ndio maana Yesu alisema kwa Petro,
where is your faith?
imani yako iko wapi?
Where is your faith?
Imani yako iko wapi?
So that challenge remove what?
Ile changamoto iliondoa nini?
Faith.
Imani.
My dear,
Wapendwa wangu,
imani yako ikiondolewa kwa sababu ya changamoto, kuiuisha tena ni gharama. I want to tell you one thing.
Nahitaji kuambia kitu kimoja.
Until today, even Peter, at the time that he passed away,
Mpaka leo, hata katika wakati ambao hakufa,
we not see him
hatukumuona
walking.
akitembea.
We saw him raising the dead. We saw him just healing.
Tulimuona akifufua wafu, akiponya.
We saw him.
Tulimuona.
But about walking on the sea, we don't see him.
lakini swala la kutembea juu ya maji hatukumuona tena.
So our faith
Kwa imani zetu
must be increased through believing.
lazima iongezeke kupitia kuamini.
The more we believe, the more we empower our faith.
Kwa kadri tunavyoamini, ndivyo tunapotia nguvu imani zetu.
Because the devil know one thing.
So shetani anajua kitu kimoja.
If he cannot cause a problem after finishing to pray, if he cannot cause a problem, he knows that there is something.
Kama hawezi kusababisha tatizo baada ya kumaliza maombi, kama hatosababisha tatizo, anajua kitu kimoja, kuna kitu.
There is something is dwelling inside the faith.
Kuna kitu kitakaa ndani ya imani.
Next day, you become a man of not praying.
Siku nyingine utakuwa mtu wa kutoomba.
It's going to be.
Inaenda kutokea.
This one, I will get it.
Hili nitalipata.
No prayer anymore.
Hakuna tena maombi.
Now you're in another rank now.
Sasa upo kwenye kiwango kingine.
Not praying, but speaking.
Sio kuomba, Lakini kwa kuzungumza.
Because now your faith is strong.
So sasa imani yako ni imara.
It is strong.
Ni imara.
So you overcome out of trial.
Kwa umeyashinda majaribu mengi.
You overcome out of doubt. So now your faith is empowered.
Umeyashinda mashaka mengi. Kwa sasa imani yako imetiwa nguvu.
Praise the Lord. So when your faith is empowered, there's something you not pray.
Msifu Mungu haleluya. Kwa imani yako inapotiwa nguvu, kuna vitu hautaomba.
You just speak it.
Unazungumza tu.
Just speak it.
Unazungumza tu.
Just speak it.
Unazungumza.
Why?
Kwa nini?
Because your faith now is empowered.
Imani yako sasa imetiwa nguvu.
And the devil is afraid of it.
Na shetani anaogopa hilo.
He's afraid. That's why most of us, we are still making time every time.
Anaogopa hilo. Ndio maana wengine bado tunapiga muda.
Making time. Just being like this. Years to years.
Miaka kwa miaka tupo tu hivi.
Why?
Kwa nini?
Because devil, he knows one thing. When we take a steps,
So shetani anajua tunapochukua hatua tunafika kwenye kiwango sasa.
we reach level now. Not to pray.
Sio cha kuomba, cha kuzungumza.
Speaking. Speaking.
Cha kuzungumza.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Commanding.
Kuamuru.
That is it's a stage that comes when you overcome the doubt in the moment of believing when you are in the season of prayer.
Ni hatua ambayo inakuja pale unaposhinda mashaka kwenye wakati wa maombi.
Doubt is the biggest problem.
Mashaka ni tatizo kubwa.
Biggest problem.
Ni tatizo kubwa.
And the devil is a noise maker.
Shetani ni mpiga kelele.
He knows the right moment.
Anaujua wakati sahihi.
He may not speak anything when you are quiet in prayer.
Anaweza asizungumze chochote unapokuwa kimya kwenye maombi.
And you see clear.
Na unaona utulivu.
You see serious that this prayer, it just went, I mean, purely.
Naona kabisa hili ombi limeenda likiwa safi.
You feel that peace inside.
Unaiona ile amani ndani.
And it's quiet.
Na ametulia.
You don't see anything.
Haoni chochote.
You finish prayer with a thankful prayer.
Unamaliza maombi kwa maombi ya shukrani.
You feel that peace.
Unaisikia ile amani.
And that peace is assuring you that God has heard your prayer.
Na ile amani inakuhakikishia wewe kwamba Mungu ameyasikia maombi yangu.
And that thing,
Na hiyo jambo
you cannot see it anymore.
sitaliona tena.
After finishing, now you are joyful.
Baada ya kumaliza, sasa una furaha.
You are joyful.
Una furaha.
After being joyful, he's standing now.
Baada ya kuwa na furaha, nasimama.
I was waiting you.
Nilikuwa nikikusubiri.
I was waiting you.
Nilikuwa nikikusubiri.
Sikia pa pa pa. Kama mume wako alikuwa mlevi, upo kwenye mfungo, unashangaa upo kwenye mfungo unaomba, unasikia tu mume wako kakaa tu nyumbani, amekaa enti na kilabuni. Sasa ukitoka hivi akuta yuko tu nyumbani amekaa hapa nyumbani. Ni mlevi, unaomba Mungu aache pombe. Amekaa tu namna hiyo. Siku hii kaenda kidogo, kawahi kurudi nyumbani. Sema maombi yanafanya nini? Yanafanya kazi. Nashukuru sana Mungu kweli. Nimefunga siku 7. Lakini mume wangu kweli, yaani Mungu ni mwajabu sana. Yaani kwa kweli, hapana. Mungu anabisanga. Hapana. Yaani Mungu neno is something else.
Ni kitu kingine.
Hey, something else.
Ni kitu kingine kabisa.
Yaani huwezi kuamini wiki nzima. Na mtu amekaa anapita pita tu hapa na hapa na hapa. After finishing the prayer,
Baada ya kumaliza maombi,
siku ya kwanza ya pili anaondoka. Akarudi saa 6, anarudi saa 9 asubuhi. Alafu mkanda hamna, shati hamna, yuko na singlet. Kiangalia chini uko na socks, kiatu hamna. We, mama, uko wapi? Ni nini hichi? Mungu, nimekuomba sana, nimekuomba sana, nimekuomba sana, nimekuomba, nimekuomba sana. Alafu siku nyingine tena apite tena afika hatua umeongea naye kesho tena kama kawaida, anakuja tena, amefika hatua amelewa. Iko hoi tira lira. Tena anasema unasemaje sasa ile maombi yako? Vipi? Unasema amesikia Mungu? Who told you?
Nani aliyekuambia?
Tupo. Fanyeje? Tupo. Tumejaa. Tulipumzika, tutafanyeje? Unaomba, tulipumzika. Tukusikie unavyoomba. Tumesikia maombi yako. Baada ya kumaliza sasa tuna anacheka. Wewe ndio asiye na panda hapa, hali inakuwa mbaya, moyo unakaa unachafuka, things becoming worse.
Hali inakuwa mbaya zaidi.
In that moment, in that moment,
Kwenye hiko kipindi,
even you laugh, Devil, you are playing with my mind.
hata wewe unacheka. Shetani, unacheza na ufahamu wangu.
It is done.
Imeisha.
Anakuja, unamvua nguo, unamuogesha, unamwambia baba tulia hapo. So devil is wondering,
Shetani anashangaa.
how this man he can be confident like this?
Huyu mtu anawezaje kuwa na ujasiri kama huu?
Because you know that this,
Kwa sababu unajua kwamba hii
no, it's impossible. That when I was praying, my husband was quiet, and now my husband is getting worse. No, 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 this is attacking me.
wakati kio naomba mume wangu ametulia, lakini sasa hali inakuzidi kuwa mbaya, huyu ananishambulia.
Laugh at him.
Unacheka.
What is saying? Hey, devil, you're a liar.
Wewe ni muongo.
You're a liar.
Wewe ni muongo.
Us, we are the sons of light.
Sisi ni wana wa nuru.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm to somebody.
Nazungumza na mtu.
Praise God, hallelujah. Because the devil is targeting. He's targeting your believing.
So shetani lengo lake ni imani yako.
Because if he can fail.
Kwa sababu kama akishindwa,
He can fail to overcome in the stage of believing.
kama atashindwa kukushinda wakati wa kuamini kwako, hatua ya kwanza ya kuamini kwako, jua kitu kimoja.
Just know one thing. When your faith will be strong, he cannot get you anymore.
Imani yako itakapokuwa imara, hawezi kukupata tena.
Now, you will be commanding.
Sasa utakuwa unaamuru.
Faith meaning standing.
Imani maana yake kusimama.
Faith meaning
Imani maana yake
authority is produced.
Mamlaka imezalishwa.
Believing meaning I'm praying and I believe that God will answer.
Kuamini maana yake nimeomba Naamini kwamba Mungu amenijibu.
Believe everything you pray, everything you pray, everything you pray.
Kila kitu umeomba, kila kitu umeomba, Kila kitu umeomba.
But faith,
Lakini imani,
even if you cannot pray, you command.
hata kama hautaomba, Unaamuru.
Ndio maana nasema mtu hata mkiwa na imani nini? Kama punje ya nini? Anasema mtaomba. Anasema unaweza kuamuru mlima. Ng'oka. So faith is standing
Kwa imani inasimama
in authority.
Kwenye mamlaka.
Faith is authority.
Imani ni mamlaka.
Faith is the power.
Imani ni nguvu.
Believing is the first stage.
Kuamini ni hatua ya kwanza.
And devil is attacking.
Na shetani hushambulia.
Because he knows one thing.
Kwa sababu anajua kitu kimoja.
Believing is producing faith.
Kuamini Kunazalisha imani.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
What I'm saying?
Nimesemaje?
Believing is what?
Kuamini
Is producing what? Faith.
Kunazalisha imani.
What Paul said, I kept the faith.
Paulo amesema nini? Nimeitunza imani.
Vita nimefanyaje?
Nimevipiga.
Nimevipiga. Mwendo Na imani Nimeilinda.
Nimeumaliza. Nimeilinda.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I'm talking to somebody. So believing is the first stage.
Nazungumza na kwa kuamini ni hatua ya kwanza.
This is a place devil is attacking man.
Ndio mahali pekee ambapo shetani anashambulia.
When we pray and we believe, That's why I said when you pray, it's not doubt.
Unapoomba na kuamini. Ndio maana akasema unapoomba usiwe na mashaka.
It's not doubt.
Usiwe na mashaka.
Why?
Kwa nini?
Through believing, faith is produced.
Kupitia kuamini Ama imani huzalishwa.
Out of faith to be produced, then at the end of the day, you're not going to be just a man of prayer.
Baada ya imani kuzalishwa, baada ya hapo, mwisho wa siku
You're going to be a man of faith.
Hautakuwa tu mtu wa maombi, utakuwa mtu wa imani.
A man of faith is speaking.
Mtu wa imani huzungumza.
Devil, you cannot pray with my house.
Shetani huwezi kucheza na nyumba yangu.
Never.
Kamwe.
Today, I know you are hearing me.
Leo Najua unanisikia.
You are hearing me.
Unanisikia.
This house, this house is not your toilet.
Nyumba hii, nyumba hii Sio choo chako.
Devil, I know you are hearing me.
Shetani, Najua unanisikia.
This shop, this shop is not your toilet.
Duka hili, duka hili Sio choo chako.
From today, if you is just touch this place, you will be burned with fire.
Kuanzia leo, kama ukigusa ile eneo, Utaunguzwa na moto.
It's happening.
Na inatokea.
It's happening.
Inatokea.
It will happen.
Itatokea.
But until now,
lakini mpaka pale,
until now, you are starting the life now of overcoming the doubt when devil is bringing in the doubt.
mpaka sasa, Utakapoanza kuyashinda mashaka pale shetani anapoyaleta mashaka.
You have never seen the more you pray, the things become worse.
Je, hujawahi kuona kwa kadri unavyoomba ndio hali inazidi kuwa mbaya?
The more you pray, things become what?
Kwa kadri unavyoomba.
Hali inazidi kuwa mbaya.
The more you pray, things become worse.
Kwa kadri unavyoomba hali inazidi kuwa mbaya.
The more you pray, things become worse.
Kadri unavyoomba hali inazidi kuwa mbaya.
You wonder why.
Unashangaa kwa nini?
Unaanza mpaka kutafuta kosa. Nimekosea wapi? Na it's a problem when a Christian starts searching the wrong.
Ni tatizo pale Mkristo anapoanza kutafuta kosa.
Yaani makosa hata usipoyatafuta yapo tu. Wala sio kuyatafuta, yapo mengi. Unayo kila siku ukiamka asubuhi. Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Yaani makosa unayo mengi tu. Ndio maana Daudi anasema, yani kama Bwana angehesabu maovu yetu au makosa yetu, anasema ni nani angesimama? Praise hallelujah. He's saying David.
Msifu Mungu, haleluya. Alisema Daudi,
Sasa wewe unafika hatua unapokuwa unaomba alafu unaona hainazidi kuwa mbaya, unaanza kuangalia nimekosea wapi? Nimekosea. Kusema nimekosea wapi tayari umeshakosea tayari. Hiyo kusema nimekosea wapi tayari nini? Ni nini? Ni kosa lingine tena. Alikuwa Mungu anaonyesha mkeka wa makosa kila siku. Mungu atusaidie. Ndimbo unasemaje hapo?
ningemsubiri Yesu arudi nisingeomba tena.
So you can see, you cannot.
Kwa unaweza kuona wewe
It is not, it's a matter when we go before God.
ni swala pale tunapoenda mbele za Mungu.
God is valuing our prayer. Our prayer before God is a precious letter.
Mungu yathamini maombi yetu. Maombi yetu mbele za Mungu ni barua ya thamani.
Precious letter.
Barua ya thamani.
A precious letter.
Ni barua ya thamani.
Our prayer before God.
Maombi yetu mbele za Mungu.
No matter how you look like.
Haijalishi unaonekanaje.
Because all of us, we are doing good because of his help.
So wote sisi tunatenda mema kwa sababu ya msaada wake.
Na ukiona umefanya jema kwa siku, mshukuru Mungu sababu amekusaidia.
Amen.
Amekusaidia. So usianze kwanza kujijutia kwamba sa Mungu sio atasikia maombi yangu mimi. Praise God. Mungu sikia maombi ya wenye dhambi. Hata wenye dhambi, sio wetu ulioamini, hata wasioamini wakimlilia Mungu kwa mioyo ya kupondeka, anafanyeje? Hawasikii? Anawasikia, sio hivyo? Sembuse wewe ambaye umeamini. Hata wao wasioamini wakienda kwa kupondeka, anasema Mungu husikia maombi ya wenye haki wake, lakini wenye dhambi pia husikia. Kwa sababu kumbuka, hata wewe leo uko kwenye haki. Uko kwenye haki kwa sababu wakati wa dhambi Mungu alisikia maneno maombi yako. Wakati wa dhambi alisikia maombi yako. Na leo uko ndani ya wenye haki wake. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm to somebody. So it is not good to search.
Sio vizuri kuanza kutafuta.
Search.
Kutafuta.
No.
Hapana.
If you have issue, pray.
Kama una jambo omba.
Because repentance is every day.
So toba ni kila siku.
It's not something that you can ask for.
Sio kitu ambacho unaweza kuomba.
Tafute kosa bali nikae nitubu. No. It is just repentance is our life.
Kutubu ndio maisha yetu.
Because we are righteous by grace.
Kwa sababu tuna haki kwa neema.
By grace.
Kwa neema.
And each day when we are doing good, it is Him is helping us to do good.
Na kila siku tunapotenda jema, ni yeye anayetusaidia sisi kutenda mema.
On our own, we don't have that power that can make us to do good.
Kwa wenyewe hatuna hiyo nguvu kwa sisi wenyewe ya kufanya mema.
But by His help,
Lakini kwa kusaidiwa na yeye tunatenda mema.
we are doing good. We forgive.
Tunasamehe.
We forget.
Tunasahau.
We love.
Tunapenda.
We care.
Tunajali.
We help others. We strengthen others.
Tunawasaidia wengine.
We advise others.
Tunawatia nguvu wengine. Tunawashauri wengine.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
By what? By His help.
Kwa kusaidiwa na yeye.
So you shouldn't allow anything to stop you from taking a step to send a letter of prayer before God.
Kwa hatupaswi kuruhusu kitu chochote kikuzuie kuchukua hatua, kutuma barua ya maombi kwa Mungu.
No matter how the things become worse, what matters is not what you are seeing.
Haijalishi hali inakuwa mbaya kiasi gani, kinachojalisha sio kile unachokiona.
What matters is the letter already has received.
Kinachojalisha ni barua ambayo Mungu ameipokea.
So what matters is the letter that is received, not what you are seeing.
Kinachojalisha ni ile barua iliyopokelewa, sio kile unachokiona.
Praise hallelujah. Even if what is going on now is worth, is challenge, you are seeing is the problem is becoming worse.
Msifu Mungu, haleluya. Hata kama kinachoendelea sasa ni mbaya, ni unaona hali inazidi kuwa mbaya zaidi, sio swala lako.
It is not your issue. What matters is your letter he has been received.
Kinachojalisha ni barua yako iliyopokelewa, Maombi yako yamepokelewa.
Your prayer He has been received. Another issue is not yours.
Mambo mengine sio ya kwako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
When you leave your prayer before God, other issue is not yours.
Unapoacha maombi yako mbele za Mungu, mambo mengine sio ya kwako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Yes, our prayer is a beautiful letter before God.
Ndio. Maombi yetu ni barua nzuri mbele za Mungu.
Beautiful letter.
Ni barua nzuri.
Do you know even if you wrote a bad letter, that letter will come with answer?
Unajua hata ukiandika barua mbaya inakuja na majibu.
Do you know it?
Je, unalijua hilo?
You know what?
Unajua kwa nini?
If you have a girlfriend,
Kama una mchumba,
write,
chukua peni yako, anza kuandika.
my dear boyfriend,
Pendwa,
surely I've been with you in relationship a long time ago, and I believe you are very fine.
hakika nimekuwa naye kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu na naamini uko sawa.
Thank you for your care.
Asante kwa kujali kwako, asante kwa muda wako, lakini leo nataka nikwambie kitu kimoja.
Thank you for your time. But today I want to tell you, I don't want to be in relationship with you anymore.
Sihitaji kuwa kwenye mahusiano na wewe tena.
Yes, I love you, but I've tried better I can, I fell.
Na kupenda, lakini nimejaribu kwa kadri niwezavyo, nimeshindwa.
So my spirit is not allowing me to keep being with you.
Kwa hainiruhusu mimi kuendelea kuwa na wewe.
So just live your own life.
Kwa ishi tu maisha yako.
For now, I don't want it.
Kuanzia sasa sihitaji.
Is it a good letter?
Je, hiyo ni barua nzuri?
But the answer will come.
Lakini jibu litakuja pia.
Thank you so much.
Asante sana.
I'm very sorry.
Samehe sana.
Even me, I was wasting your time because I had somebody.
Hata mimi nilikuwa napoteza tu muda, lakini nilikuwa na mtu mwingine.
It will come later.
Itakuja barua.
It will come.
Itakuja nyingine.
You're going to be quiet. Later will come. I was wasting just your time.
Nilikuwa nikipoteza tu muda wako.
And forgive me.
Na nisamehe.
Because in our relationship, I had the one whom I love.
So kwenye mahusiano yetu nilikuwa nayempenda.
But I was just waiting to tell you, but I thank God.
Nilikuwa nasubiri kukwambia, lakini namshukuru Mungu.
I thank God
Namshukuru Mungu
for allowing you to speak yourself.
kwa kukuruhusu wewe uzungumze mwenyewe
So that I can be innocent.
ili kwamba nisiwe na hatia.
So I wish you a good life.
Kwa nakutakia maisha mema.
It's a normal thing.
Ni kitu cha kawaida.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You can't write a letter and just be quiet.
Hawezi kuandika barua na ikawa tu kimya.
No.
Hapana.
It will come back.
Itarudi tu.
It will come back.
Itarudi tu.
Praise hallelujah. You know, when somebody is writing a prayer that he don't want you,
Msifu Mungu, haleluya. Unajua mtu anapoandika barua kwamba hakutaki,
inapokuja inakuja na mopyo na mkuki kabisa, napiga piu kwenye moyo. No, anasema, okay, fine.
sawa.
I'm writing again back to you.
Naandika tena irudi kwako.
Na inakuja na mkuki mkubwa. Unasikia huko sasa binti anasema, ya nilijua tu, nilijua wewe nilijua sio mwaminifu, niliona wewe sio mwaminifu, nilijua tu. Nilikuandikia kukujaribu. Kwa kujaribu. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm to somebody. So our prayer is a good letter before our heavenly Father.
Nazungumza na mtu. Kwa maombi yetu ni barua nzuri mbele ya Baba yetu wa mbinguni.
So devil is causing the doubt so that our faith should not be produced.
Kwa shetani anasababisha mashaka ili kwamba imani zetu zisizalishwe.
Because when our faith will be produced,
So imani zetu zinapozalishwa,
tomorrow we become a strong man.
kesho tunakuwa watu imara.
Not spending our time in prayer of asking something.
Sio kutumia muda wetu mwingi kwenye maombi wa kuomba kitu fulani.
We be a man of commanding.
Tutakuwa watu wa kuamuru.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I repeat again.
Kwa narudia tena.
Faith is produced through believing.
Imani huzalishwa kupitia kuamini.
Believing is producing faith.
Kuamini kunazalisha imani.
Devil is attacking on the steps of believing.
Shetani hushambulia kwenye hatua ya kuamini.
Because you pray, you are waiting answer.
Kwa sababu umeomba, unasubiri jibu.
You are waiting answer.
Unasubiri jibu.
Because the man who have faith,
Kwa sababu mtu mwenye imani
when he's praying, he's not waiting answer.
anapoomba asubiri jibu.
A man of faith,
Mtu wa imani
when he prayed, already to him is the prayer is answered.
anapoomba tayari kwake maombi yashajibiwa.
He's not waiting answer. It's answered.
Asubiri jibu, tayari yashajibiwa.
It's a matter of thing Physical.
Ni swala la kuona tu mwilini.
Yaani mwenye imani akiomba hasubiri kujibiwa. No. Mwenye imani akiomba, yeye akimaliza maombi pap ameshajibiwa. Because faith is conclusion.
Kwa sababu imani ndio hitimisho.
Is concluding.
Inahitimisha.
But believing is waiting.
Lakini kuamini ni kusubiri.
Is waiting.
Ni kusubiri.
Believing is waiting.
Kuamini ni kusubiri.
Faith is not waiting.
Imani sio kusubiri.
Faith, it is just there.
Imani ipo tu pale.
It's just there. No matter how time it will take.
Ipo tu. Haijalishi muda gani utachukua.
This thing, yani already it happened.
Tayari lishatokea.
Yani ishakuwa. That's what the Bible is telling us.
Ndio maana Biblia inatuambia
We must walk by faith.
tunapaswa kutembea kwa imani, sio kwa kuona.
Not by sight. Because the life of a Christian is faith.
So maisha ya Mkristo ni imani.
Believing, the steps is stage.
Kuamini ni hatua, ni hatua ya kwanza.
It's a stage. We are growing.
Tunakuwa, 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 tunakuwa.
You are growing. You are growing. You are growing. The more you believe, the more you grow, the more you believe, the more you grow, the more your faith being produced.
Kwa kadri unavyoamini, kwa kadri unavyokuwa, kwa kadri unavyoamini, ndivyo unavyokuwa. Ndivyo imani yako inapozalishwa.
Because even devil is coming to man, he knows one thing, this one. He's a man of faith. He knows. He knows the stage.
Anazijua hatua.
Praise the Lord. He knows the stage.
Sifu Mungu, anazijua hatua.
So may God help you.
Kwa Mungu akusaidie.
Don't stop to believe.
Usiache kuamini.
Because through believing, our faith is produced.
So kupitia kuamini, imani zetu ndipo uzalishwa.
Continue to read it there.
Anasema, narudia mstari wa 5, anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Mstari wa 6, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Praise God.
Msifu Mungu. Haleluya.
So who is the wind now?
Upepo ni nani sasa?
It's the devil himself.
Ni shetani mwenyewe.
The book of Matthew there, chapter 21 verse 23, 22.
Kitabu cha Mathayo sura ya 21 na mstari wa 22.
22. What does it say?
Neno la Mungu linasema Mathayo 21:22, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea.
Do you get it?
Unaona?
So he's assuring us.
Kwa anatuhakikishia
Anything we ask for, if we believe,
na vitu tunavyoviomba tukiamini tunapokea.
we receive. So there is no issue.
Kwa
God
Mungu
to answer our prayer, there is no issue.
kujibu maombi yetu sio swala kubwa.
It's a simple thing.
Ni kitu kidogo sana.
What is saying?
Amesemaje?
Answer.
Anasema hapa 22, anasema na yeyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea.
So when you are in prayer, when you're in prayer, and you pray and you believe, simple,
Unapokuwa kwenye maombi, unapokuwa kwenye maombi na unaomba na kuamini, rahisi tu,
you will get it.
utapata.
The more you get, the more you pray and you believe, you get.
Kwa kadri unavyoomba na kuamini ndivyo unapopata.
The more you pray, you believe, you get.
Kwa kadri unavyoomba na kuamini unapata.
The more you pray, you believe, you get.
Ndivyo unapopata.
Faith is produced.
Imani inazalishwa.
So meaning, God is acknowledging our prayer.
Kwa maana yake Mungu anayatambua maombi yetu.
When you pray, so we have assurance to receive, right?
Unapoomba, tuna uhakika wa kupokea kutokana na Biblia.
According to the Bible. According to the Bible.
Kutokana na Biblia.
When we pray, we have assurance of what?
Unapoomba, tuna uhakika wa kufanya nini?
Eh? We have what?
Tuna
Of what? Of receive. So there's assurance of a man to receive what he asked for.
kwa kuna uhakika wa mtu kupokea kile alichokiomba.
So where doubt coming from?
Kwa mashaka yanatokea wapi?
And doubt is coming to kill our believing.
Na mashaka yanakuja kuua kuamini kwetu.
When our believing is killed,
Na kuamini kwetu kutakapokufa,
then there is no way our faith can be produced.
hakuna namna imani zetu zitazalishwa.
So from today, as a Christian, one thing you need to do,
Kwa kuanzia leo, kama Mkristo, kitu kimoja unatakiwa kufanya
each time when you pray, never doubt.
kila mara unapokuwa unaomba, kama usione mashaka.
Even if the situation is worse,
Hata kama hali inazidi kuwa mbaya, usiwe na mashaka.
don't doubt. Don't doubt.
Usiwe na mashaka.
From today you are a Christian.
Kuanzia leo wewe Mkristo, unapofunga na kuomba,
When you fast and pray, even if the things are becoming worse, don't doubt.
hata kama hali inazidi kuwa mbaya, usiwe na mashaka.
Don't doubt.
Usiwe na mashaka.
Don't doubt.
Usiwe na mashaka.
Don't doubt at all.
Usiwe na mashaka kabisa.
Why you should not doubt?
Kwa nini usiwe na mashaka?
Because you know one thing.
Kwa sababu unajua kitu kimoja.
Doubt is killing your believing.
Mashaka inaua kuamini kwako.
After kill your believing, your faith cannot be produced.
Baada ya kuua kuamini kwako, imani yako haitazalishwa.
If your faith cannot be produced, then you cannot stand in Christ.
Kama imani yako haitazalishwa, hautaweza kusimama kwa Kristo.
But what makes you to stand in Christ?
Kinachotufanya tusimame kwa Kristo ni imani.
Faith. That's why Paul said, I've kept the faith.
Ndio maana Paulo alisema, nimeilinda imani.
Meaning, I stand in faith at all the time.
Maana yake nilisimama kwenye imani wakati wote.
Faith is a great giant that is unshakable.
Imani ni moja kati ya kitu chenye nguvu kisichotikisika.
Unshakable.
Hakitikisiki.
No matter how young,
Haijalishi mdogo,
no matter how young a man may be,
haijalishi mtu atakuwa mdogo kiasi gani, lakini kama ana imani hauwezi kutikisika.
but if you have faith, you cannot shake it. It is impossible.
Haiwezekani.
The work of God is not to bring fear.
Kazi ya Mungu sio kwa ajili ya kuleta hofu.
So who is the cause? Who is the messenger of bringing fear to the people of God?
Kwa nani mjumbe wa kuleta woga kwa watu wa Mungu?
Fear.
Woga.
Who?
Nani?
Devil.
Ni shetani.
Ndio hutuma hofu. Mimi nitaolewa kweli mimi? We ni mwanamke, kwa nini usiolewe? Unasemaje mimi nitaolewa kweli mimi? Unasemaje hivyo? Na umeokoka. How can you say that?
Unawezaje kusema hivyo?
Who said that? Who told you?
Nani aliyekuambia?
Kwani walioolewa ni wanaume? Eh? Si ni mwanamke au? Na wewe ni mwanamke, kwa sababu mimi nitaolewa kweli mimi. Unasemaje hivyo mimi nitaolewa kweli mimi? How can you say that?
Unawezaje kusema hivyo?
Au ni sana mwanaume aseme hivi mimi nitaoa kweli mimi? Kwani wanaoa ni wapi? Eh? Wanaume. Sasa hiyo mashaka yanatoka wapi? Where is coming from? Wanaolewa ni wanaume? Si ni wanawake? Yes, sasa unasema mimi nitaolewa kweli mimi? Kwa nini? Why you think about that?
Kwa nini unafikiria hivyo?
Na ni mwanamke. Unafikiri wanaume wataoa wanaume wenzao? Hapana. No, anaona ni mwanamke. Because mimi nitaolewa kweli mimi? Nini? What the meaning of it?
Nini maana ya hiyo?
So that doubt is produced by devil.
Kwa hayo mashaka huzalishwa na shetani.
That's why he said Jesus, heri mtu yule asiyekuwa na mashaka nami au na shaka nami.
Ndio maana Yesu alisema,
Praise God, hallelujah.
msifu Mungu, haleluya.
It is very important to us.
Ni muhimu sana kwetu.
Very important.
Ni muhimu sana.
Faith cannot be produced without believing.
Imani haiwezi kuzalishwa pasipo kuamini.
Believing is produced what?
Kuamini
Faith.
huzalisha imani.
Believing is a I mean, it's a first stage.
Kuamini ni hatua ya kwanza.
So from today, when you pray,
Kwa kuanzia leo, unapoomba,
don't stop to believe, even when the situation is worse.
usiache kuamini, hata pale hali inapokuwa mbaya.
From today, don't stop to believe, even if the situation is what?
Kuanzia leo, usiache kuamini, hata kama hali
Is worse.
inakuwa mbaya zaidi.
Don't. Don't. He assured us that if we pray by faith, if we pray, we believe, we should not worry at all.
Ametuhakikishia kwamba tukiomba kwa imani, kama tukiomba na kuamini,
So from today when you pray, don't allow doubt.
tusiogope kabisa. Usiruhusu mashaka,
Because doubt is a devil himself.
kwa sababu mashaka ni shetani mwenyewe.
Devil himself.
Ni shetani mwenyewe.
Is the best preacher
Ni mhubiri bora sana
of evil.
wa uovu.
Is the best preacher of doubt.
Ni mhubiri bora wa mashaka.
Best preacher.
Ni mhubiri bora.
My life is a testimony.
Maisha yangu ni ushuhuda.
Testimony life.
Ni ushuhuda.
All the steps of my life is a testimony.
Hatua zote za maisha yangu ni ushuhuda.
God is teaching me about this
Mungu alinifundisha mimi kuhusu hili
years back ago.
miaka mingi iliyopita.
He said today when I was praying, yesterday, teach my children what makes you to stand.
Jana nilipokuwa nikiomba, wafundishe watoto wangu nini kilichokufanya wewe usimame.
So now I'm giving you.
Ndio nawapatia sasa.
I overcome the doubt in the time of believing.
Niliyashinda mashaka kwenye kipindi cha kuamini.
Because I was preaching a lot. You know, if you go there, if this thing will happen, how it's going to be?
Unajua, kama ukienda pale
If this thing will happen, how it's going to be?
itakuwaje? Kama hili kitokee nitakuwaje?
I said, God said, shh, shh, be careful.
Mungu akasema kuwa makini, ni shetani.
It's devil. Just free your heart.
Uachilie moyo wako.
Free your heart.
Uachilie moyo wako.
Just work.
Fanya kazi.
Just work. Just work.
Fanya kazi tu.
Free your heart. Just work. If this will happen, how it's going to be?
Kama hili kitokea itakuwaje?
God said, no, no, no.
Mungu akasema hapana, uachilie moyo wako.
Free your heart. I'm preparing myself coming to the service. I feel myself.
Kwa nikijiandaa mwenyewe kuja kwenye ibada, tulia.
Come down. Free your heart. Nothing will happen.
Uachilie moyo wako. Hakuna kitakachotokea.
Free your heart. Praise God.
Uachilie moyo wako. Msifu Mungu, haleluya.
Today, I'm here, standing.
Leo niko hapa nikisimama.
If I won't overcome that thing,
Kama nisingeyashinda yale mambo,
I don't think today I could be here.
sidhani kama leo ningekuwa hapa.
You could just meeting there at Kibaha only.
Tumekutana Kibaha tu.
But overcome that.
Lakini nilishinda.
I overcome that doubt.
Niliyashinda yale mashaka.
That's why I just free my heart.
Ndio maana
Because God was too closer to me.
niliuachilia moyo wangu, kwa sababu Mungu alikuwa karibu sana na mimi.
Very closer.
Alikuwa karibu sana na mimi.
No, no, no. I will strength, I'm with you. I'm with you. I will strength, I'm with you.
Nipo na wewe, nitakutia nguvu.
Devil is preaching. He's preaching what if?
Shetani anahubiri.
What if?
Vipi kama? Vipi kama?
What if?
Vipi kama?
What if? What if?
Vipi kama? Vipi kama?
What if? If this should happen, how is it going to be?
Vipi kama? Hiki ikitokea nini itakuwa?
God said, it's foolish.
Mpumbavu.
This is a message.
Huyu ni mjumbe.
So choice is yours.
Uchaguzi ni wako.
He don't want you to move forward. I am telling you, do it.
Hataki usonge mbele. Na mimi nakwambia fanya, fanya.
Do it. He said, free your heart.
Uachilie moyo wako.
Free your heart. Free your heart.
Uachilie moyo wako. Uachilie moyo wako.
Move on, I'm with you.
Songa mbele, niko pamoja na wewe.
Move on, I'm with you. I said, okay, fine, fine.
Songa mbele, niko pamoja na wewe. Sema sawa.
I find that no more that voice again.
Nilikuja kugundua hakuna tena hiyo sauti tena.
If you free yourself from devil, he will run away from you. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Samahani dadi, najua tuko darasani na mahubiri yanaendelea, lakini nimejisikia kuuliza swali,
Yes. Yes.
lakini pia na kupata clarification zaidi kwa baadhi ya mambo namna ambavyo yako kwenye Biblia. Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu kwa ujumbe ufunuo wa ndani sana ambao naamini utasaidia vizazi miaka milioni ijayo. Lakini pia nimekuwa nikijiuliza hapa, kwa mfano, labda mtu ameliombea jambo na amepata mashambulizi kama ambavyo umetuelekeza kwamba adui anashambulia katika hatua ya kwanza ya kuamini. Sasa amekuwa akiliombea jambo au nimekuwa nikiliombea jambo mara kwa mara, kama walivyosema kwenye mahubiri kwamba inafika hatua adui anamfanya mtoto wa Mungu kama ni mtumwa. Kwa inakuwa anapoendelea kuombea ile jambo anarudia rudia, maana yake ni kwamba hata maombi yanayofuata baada ya yale maombi ya kwanza ambayo aliomba Mungu akamjibu, yanakuwa ni maombi ambayo anafanya tu basi, lakini hana matumaini tena, yani ndani ameharibika tayari. Sasa nikawa najiuliza, wengine miaka 5, 10, miaka mingi, wengine mpaka wameachana na kanisa ile wameenda sehemu nyingine, wanahangaika hivi na hivi. Ndio nikawa najiuliza kwa message hiyo tuliyopata leo, inawezekana kuna mtu anajiuliza ya kwamba je, sasa nifanyeje? Should I go back? Yaani je, nirudi nyuma kuamini kwamba maombi yale ya kwanza yalijibiwa na tayari imani yangu ilishavurugika, nikawa naendelea kuomba mara kwa mara? Je, niombe upya tena, niweke msingi ndo nianze upya leo? Au yale mambo Mungu alishajibu? Sasa kwa sababu mtu anakuwa kwenye distraction tayari, anashindwa kuelewa kwamba ni maombi yapi Mungu alijibu.
Kwa sababu safari yake imekuwa ndefu. Nilikuwa naomba maelekezo juu ya hilo. Lakini jambo la pili, jambo inawezekana ni dogo, tunaomba ufafanuzi kwa sababu wengine tumekuwa kwenye familia na wazazi wetu wamekuwa wakituhubiria haya, na mimi nimekuwa nikiishi, nikikua, nikisikia mamangu ananiambia hivyo, na tumekuwa hivyo kwamba tunapoomba tunaendelea kuomba, tunaendelea kuomba, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba Mungu amesema kwamba sisi wenye kumkumbusha Bwana tusiwe na kimya. Kwa hili neno liko very popular. Nimeuliza kwa sababu naamini inaweza kuwa msaada huko mbele, hata wanaoangalia YouTube na mitandao ya kijamii. Hii kutokuwa kimya imesababisha watu binafsi na vikundi kuendelea kuombea jambo moja kwa muda mrefu, na wakati mwingine mpaka wanamaliza yale maombi hawajui ni saa ngapi Mungu alisikia na saa ngapi Mungu atajibu. Kwa wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Lakini pia neno ambalo linasema kwa habari ya kadhi dhalimu, yule mama aliendelea kumsumbua kadhi, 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 lakini pale chini anasema kwamba angaliavyo asemavyo kadhi, kwamba mimi sio mwema wala sitendi haki wala hamheshimu Mungu, lakini kwa sababu mama amekuwa akinisumbua. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ufafanuzi juu ya hilo, lakini pia naamini inaweza kuwa hazina kwa wengine. Tunataka tu kujua vizuri kwamba tunapomkumbusha Bwana, wakati mwingine tunafikiria kwamba je, Mungu anasahau? Tumkumbushe kitu gani? Au neno la Mungu linamaanisha nini katika hilo? Nimemaliza.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
First of all, I will talk about to remind God.
Kwanza kabisa nitazungumza kuhusu kumkumbusha Mungu.
Na kwa habari ya Bwana ya yule kazi alikuwa anafanyeje? Anaomba, anasumbua. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
There's the two kind of people they are going before God.
Kuna aina mbili ya watu wanaoenda mbele za Mungu.
Or three people.
Au watu watatu.
There's a non-believer.
Kuna mtu asiyeamini.
Non-believer.
Kuna mtu asiyeamini.
There's a religious.
Kuna mtu wa dini.
There's a child of God.
Kuna mtoto wa Mungu.
Child of God.
Kuna mtoto wa Mungu.
He's a believer.
Ni muamini.
He's the one who believes that Jesus is his Lord and Savior.
Ni yeye anayeamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I give you this thing. You know,
Unajua,
inside the house,
ndani ya nyumba,
every father has his children.
Kila baba ana watoto.
When there's a one of the children from other house,
Kama kuna mtoto mwingine kutokea nyumba nyingine,
oh, it's not here, his son, is coming to request something.
basi sio mtoto wake, anakuja kuomba kitu fulani,
He will come even 10 times.
atakuja hata mara 10.
But his son done inside.
Lakini mtoto wa ndani,
Daddy, I want the school fees.
baba, taji ada ya shule.
He keep quiet. His father, we know that I must pay the school fees.
Atanyamaza. Baba yake anajua anapaswa kulipa ada ya shule.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Amen to somebody.
Nazungumza na mtu.
Why? Because his responsibility.
Kwa sababu ni wajibu wake.
It's his son.
Ni mwanae.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But somebody outside.
Lakini yule wa nje.
Let me check.
Ngoja niangalie.
Let me check. Next week.
Wiki ijayo.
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 Next week. But inside.
Lakini ndani.
Inside.
Ndani.
No, next week. Let it wait. Let wait.
Hakuna kusubiri.
Let wait. No.
Hapana.
It's my duty.
Ni wajibu wangu.
You understand it?
Je, unaelewa?
Na maana kwamba wasioamini ndio ambao wataenda kuomba, wataenda kumkumbusheni Mungu, mkumbusheni Mungu. Yes, God is God for all.
Mungu ni Mungu wa wote.
But God is the father who have his children.
Lakini Mungu ni baba mwenye watoto.
I'm to somebody. God is a God for all.
Nazungumza na mtu.
But God, he has a part of father.
Mungu ni Mungu kwa wote.
In that part of father, he's a father, the father for all.
Lakini Mungu ana sehemu ya ubaba.
No, he's a father for his children.
Ile nafasi ya baba sio baba kwa wote, ni baba kwa watoto wake.
And his children is only those who believe Jesus or accept Jesus to be their Lord and Savior.
Ni kwa watu wamkubali Yesu na kuwa Bwana na Mwokozi wao.
So to those children, he cannot Can remain quiet.
Kwa watu watoto, Hawezi akanyamaza.
He cannot, because praise God, hallelujah.
Hawezi kunyamaza.
He cannot embarrass himself.
Msifu Mungu. Hawezi kujitia aibisha mwenyewe.
How he can embarrass himself to his children?
Hawezi kujiaibisha mwenyewe kwa watoto wake.
Because he knows it's my duty.
So anajua ni wajibu wangu.
That's what I'm saying.
Ndio maana nasema unaposimama kwa imani, kwa sababu una haki, una haki kupokea hata vitu usivyoomba.
And I'm saying, when you stand by faith, because you have righteousness, you have right to receive even the thing you have never asked for. You have them. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I met somebody. So it depends on which position.
Nazungumza na mtu. Kwa inategemea upo kwenye nafasi gani.
In which position?
Upo kwenye nafasi gani?
If a non-believer, they may go 12 times.
Kama si amini, wanaweza kwenda mara 12, mara 12.
12 times. Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because they are just people.
Sasa ni watu tu.
And religious, they may go even 50 times.
Watu wa dini wanaweza kaenda hata mara 50.
Because them, they don't accept Jesus.
Kina
People, they don't know the meaning of religious. Wanajua kuna Yesu, lakini hawajampokea kuwa Bwana na Mwokozi wao.
na Mwokozi.
Manake hawajakubali kutawaliwa na yeye. Na maandiko kama hayo watu wa dini ndio huyatumia sana. Lakini sio watu ambao they know we are child.
Wanaojua kwamba ni watoto.
You know, my experience, I've never reminded God because I know my God has a highest capacity of the memory.
Kwa uzoefu wangu sikuwahi kumkumbusha Mungu kwa sababu najua Mungu wangu ana ufahamu mkubwa wa kukumbuka.
He has the highest capacity of the memory. He cannot forget my prayer.
Ana kumbukumbu kubwa sana. Hawezi kuyasahau maombi yangu.
He cannot forget my covenant. The Bible is telling us the covenant that he made with Abraham, our father in faith, he did not forget.
Hawezi kusahau agano langu. Biblia inatuambia agano alilofanya na Ibrahim baba yetu katika imani, hajalisahau.
Na ndio maana wana wa Israeli walimwambia Bwana ukumbuke agano. Sababu anajua kwamba he knows about the covenant.
Anajua kuhusu agano.
If God, he not forget the covenant that he made with Abraham, because Abraham, he was a child of God by faith.
Kama Mungu hajalisahau agano alilofanya na Ibrahim, kwa sababu Ibrahim alikuwa ni mtoto wa Mungu kwa imani.
That's how we call him our father in faith.
Ndio maana tunamuita yeye baba yetu katika imani, kwa sababu Ibrahim kupitia kuamini imani yake ikazalishwa.
Because Abraham, through believing, his faith was produced. After being produced, he became a child of God.
Baada ya kuzalishwa amekuwa mtoto wa Mungu.
After being a child of God, God, he made a covenant with Abraham.
Baada ya kuwa mtoto wa Mungu, Mungu akafanya agano na Ibrahim.
When he made a covenant, so Abraham, he became a child of God.
Alipofanya hilo agano kwa Ibrahim, amekuwa mtoto wa Mungu.
After being a child of God, so meaning his covenant was the internal covenant.
Baada ya kuwa mtoto wa Mungu, kwa maana yake agano lake lilikuwa ni agano la milele.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu.
So you're in which stage?
Kwa upo kwenye hatua ipi?
Are you stage in non-believer?
Je, upo kwenye hatua ya wasioamini?
Are you in religious?
Upo kwenye hatua ya wadini?
If you're religious, please go on to keep reminding him.
Kama upo kwenye hatua ya udini, tafadhali endelea kumkumbusha.
Because he cares so much about his children first.
Kwa ujali sana watoto wake kwanza.
He cares what?
Watoto wake.
Eh? He cares so much about his children first.
Watoto wake.
I mean to somebody. What I've said, he cares what?
Ujali sana watoto wake kwanza.
Eh? And he's very busy with his children.
Na yuko busy na watoto wake sana.
So much to wipe their tears.
Kuwafuta machozi.
He's just wiping his tears first. His children.
Anafuta machozi kwanza watoto wake.
He cannot go out and wipe the tears of others and see they are crying inside.
Hawezi kwenda nje na kuwafuta machozi ya wengine. Na watoto wake wanalia ndani.
No, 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 no. He's wiping face inside their house.
Hapana. Anaanza ndani kwanza.
Then he's going to check outside
Alafu ndio ataenda nje sasa kuangalia
where they are.
wako wapi.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I think you understand what I'm saying.
Lakini unaelewa ninachokisema.
Praise hallelujah. So if you prayed for years back ago, there's a prayer you pray
Msifu Mungu, haleluya. Kwa kama uliomba miaka iliyopita, kulikuwa na maombi uliyaomba na uliua imani yako.
and you kill your faith. Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I insist to you so that your faith can, I mean, your believing can be produced.
Ninakusisitiza ili kwamba imani yako iweze kuzalishwa.
Pray again.
Omba tena.
After praying again, don't pray again.
Baada ya kuomba tena,
Leave it.
usiombe tena. Acha.
Because now
Kwa sababu sasa umehamishwa kuelewa.
you are shifted of understanding. Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Amen to somebody.
Nazungumza na mtu.
Praise God, hallelujah. Kuna wakati maombi hutufarakanisha na Mungu kwa sababu tunaombaomba tu, Mungu hataelewi, tunapeleka mabarua mengi, tunachafua.
Msifu Mungu, haleluya.
Kuna mabarua utakuta ni mkebe mzima, labda jumba kamili limejaa barua zako tu hii aina moja. Praise God, hallelujah. Kwa Mungu anasema tia moto hizi hapa.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah. Ni usumbufu. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Amen to somebody here.
Nazungumza na mtu.
Praise God, hallelujah. We must send the letter smart.
Tunapaswa kutuma barua zilizo nzuri.
We must send a smart letter.
Tunapaswa kutuma barua nzuri.
Smart letter.
Barua nzuri.
Fasting in prayer there, quiet moment, and after finishing it, thank you Father for hearing my prayer.
Baada ya kumaliza, asante Baba kwa kuyasikia maombi yangu.
A smart prayer.
Maombi mazuri.
Sasa fikiria hata mtu akikuletea, some of us we know one thing.
Basi tunajua kitu kimoja.
Unajua wengine mnafahamu. Unafahamu kuna mtu akiandika message ndefu, ukifanya tu click, uisome kwanza hiyo. Unasubiri muda ambao utaplay muziki wa meditation kama kinanda, piga tu kinanda. Inabidi utafute muda wa kusoma. Yaani kuna mtu anaweza akaandika message kama brochure kwenye simu. Kwa wale utasoma muda huo wewe. Utasoma, lazima utafute pause. Na huo una kazi ya kufanya. Uchukue coffee tea, uweke pembeni. Labda na karanga pembeni. Unakuwa na una scroll unasoma namna hivi. Kidogo kidogo una scroll. Sababu ni kazi nyingine tena hiyo. Sasa fikiria wewe umetuma maombi mangapi? Miaka 10 mangapi? Praise God.
Msifu Mungu.
Amen to somebody. So it's your time now.
Kwa ni wakati wako sasa
to shift and to send smart letter.
wa kuhamishwa na kusema Na kutuma barua iliyo nzuri.
Smart letter. Daniel maandiko yasema alipiga magoti akaomba, sema toka siku ile ya kwanza. Alifanyaje?
Alijibiwa.
Mwambie alifanyaje? Which God?
Mungu yupi?
Sema siku ile ya kwanza maombi yake yalijibiwa. Kwa inategemeana kwenye hii upo kwenye fungu lipi. Ukijiangalia ukijiona we mtu wa dini, please do this.
Fanya hivi.
You don't have qualification of receiving the right time
hauna vigezo wa kupokea kwa wakati sahihi Na huwa na hakika.
and have assurance. Kumbushe, kwa sababu yuko busy sana na watoto wake. Kama ni mtu usiyeamini, lakini unaamini tu Mungu anajibu maombi ila usiye una imani, please kesha ukiomba, omba sana, omba omba. Yaani omba kama unaomba chungwa, omba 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 chungwa, omba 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 hata miaka 7, ili mpaka aone usumbufu kwamba huyu anasumbua naye huyu. Lakini his son,
watoto wake,
mtoto wake. Kwani mtoto akitoka shule akienda nyumbani akuta nini? Kinakuwa kimeshaandaliwa tayari. Kwa sababu nini? Imeisha hii. Imeshaisha. Kwa jiangalie wewe uko fungu. Unaweza kuwa kanisani lakini fungu lako ni wasioamini. Yaani na wewe ndio unafuata tu. Kuna kondoo, kuna mbuzi imekaa hapo. Na kangalo naye pia yumo ndani imekaa. Kwa kuna kangalo, kuna mbuzi na kuna kondoo amechanganya humo ndani. Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
Ametusambada hii.
Nazungumza na mtu.
Na ndio maana mtu asiyeamini na mtu wa dini ana option. Ila mtu mwenye aliyeamini hana option. Mtu wa dini anasema mbona nimechelewa, aenda kwa mganga kwa sangoma. Aenda kwa mganga kienyeji mtu wa dini anaenda, anaruhusiwa, anaenda. Watu wa dini wanaenda. And we know that.
Na tunajua.
Na wengine wana mafunguo mabaa makubwa tu, we know it. Anatoka kanisani mzee wa kanisa na ana baa kubwa. Maana watu wanatoka pale wanakunywa pombe na leo yeye ndio ameshikilia walevi. Wale wanaotandika chini kuweta yeye ndio amewahifadhi. Yaani yeye ni kanisa. Yaani yupo kwenye hema ya Mungu na ana kanisa. Praise hallelujah. Kwa hiyo shetani akiokota okota huko watu anaenda kuwaingiza wapi? Kwenye ibada. Alafu huyu ni mzee wa kanisa. Ni mzee wa kanisa. Yupo kanisani kwenye kanisa pap. Alafu anasema si Kristo. No. Alafu kuna hema liko pale. Praise hallelujah. Ana option. Lakini Mkristo hana option. Usiponijibu wewe sina msaada mwingine. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm to somebody. So watu wa dini tunafahamu, all of us we know we are coming from there. Tuna wazee wa kanisa wako pale, amekaa na ndio anafika tu anapita kwenye nini, ndio anapita ndio anachangisha pale, ndio wazee wamekaa pale, kila mtu ana baa yake, mnazuri.
Ana baa imekaa, baa iko pale, mapombe yamejaa, mashampagne yamejaa yako pale, afu nyama choma iko pale, watu wanapiga vitu. Tukitaka tuende kule nyuma tukawa moto, weka bia 10 hapo. Baada ya ibada ni bia 10. Hao ni watu wa dini, praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Na wana option.
Wana mbadala.
Wana option. Lakini wale walioamini ambao Kristo ndio Bwana na Mwokozi wao, hawana nini? Hawana mbadala. Mtu wa dini mambo yakiwa magumu anaenda wapi? Kwa mganga wa nini? Wa kienyeji. Praise hallelujah. Mtu asiyeamini akimsubiri Mungu hamna, aenda kwa nini?
Msifu Mungu, haleluya.
Kwa mganga. But me and you, no option.
Lakini mimi na wewe hatuna mbadala.
No option.
Hatuna mbadala.
So God is caring so much about us.
Kwa Mungu tuangalia zaidi sisi.
Nafikiri Neema umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri sana kabisa. You understand it, right? Wa dini. Mungu anajua na mbadala. Anajua tu moyo. Kama nikisubiri mshua siku mbili, siku tatu, hamna. Anachokifanya afanyeje? Bwana, kuna sangoma. Wapi? Chitipa huko. Sikia Malawi kuna chaka Malawi huko. Kuna mchungaji Malawi Chitipa huko. Au Sumbawanga huko kuna mchungaji Sumbawanga huko. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm to somebody here.
Nazungumza na mtu.
Na ndio maana nasikia mtu anasema kwamba bora yupi? Wewe ambaye umeokoka alafu huna hela na tumchukue yupi sasa? Huyu ambaye anauza bangi, anauza pombe, anauza nini, alafu anasaidia kanisa. Si bora tumchukue huyu. Imagine church. So what I mean, you are provoking children. Kwamba if you want to be valued, sisi hatuangalii unafanya kazi gani, tunaangalia unatoa hela.
Kama unataka kuthaminika.
Ndio maana mtu wa dini, we are coming from there, we know it.
Tumetokea huko, tunajua.
We know it. Many of the religious.
Tunalijua maana ya udini.
You are permitted.
Unaruhusiwa.
Na ndio maana what we produce, tunaproduce kitu hicho hicho. Praise God, hallelujah. Hicho hicho, hicho hicho, hicho hicho. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Wanaruhusu. Unaona wanasema kabisa, tumchague yupi? Tumwangalie yupi? Sasa hawa mnasema kwamba wanauza baa, si sigara, si bangi, si ni pote pote. Lakini hawa ndio wanachangia kanisani. Kwa hiyo tuangalie wapi hawa au tuangalie nyinyi ambao hamna hela na mna maombi maombi? Twalijenga nyumba Mungu kwa maombi. Us, even if there is no this, we are the big church.
Hata kama hatuna lijengo, sisi ni kanisa kubwa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Hata kama nini?
Hatuna jengo.
Hatuna lijengo, we are the big church.
Ni kanisa kubwa.
Us, even if you are outside, is church.
Sisi hata kama tukiwa nje ni kanisa kubwa.
We don't depend more in these houses.
Hatutegemei zaidi hii nyumba.
No, no, no.
Hapana.
If God makes a way, we have. If we don't have, we can get out outside. We are not here to look to be for fame.
Kama Mungu atafanya njia tutakuwa nayo.
Praise the Lord.
Hatutafuti umaarufu, lakini Mungu kwa sababu hutujali sana.
But God, because he cares so much. He cares. As we are more after souls. After souls. Sasa wewe unafikiri jengo limejengwa kwa misaada ya watu wanauza mabaa, wanauza manini? Wewe unategemea utawatawala watu hao? Utawaambia kuanzia leo muache? Una nguvu kupata wapi hiyo? Unaipata? You can't get it. Na ndio maana kama tuna watoto ambao kwenye dini tunapaswa kuwaombea sana.
Hauwezi kupata hiyo nguvu.
Praise God.
Msifu Mungu,
Nafanya tunapaswa nini? Kuwaombea sana. To pray for them so much.
Kuwaombea sana.
In reality. Kwa sababu hauwezi kuwa unafika hatua unakaa wewe, sisi tunawatoa watu huko waje huku, wewe ndio umejenga nini?
Katika uhalisia.
Bar ya wao kufanyeje? Kulewa. Tutawatoa. Tunawaambia kama hivi tunafika hatua tunawaambia kama Bisa Deo hapa. Deo bwana karibu wana. Karibu watu na mambo kidogo hapa tu, ngine kidogo pate moja moto moja baridi. Sasa huyu alikuwa ameshaacha. Alafu wewe ni boss. Twende pata mbili pale. Ah, mzee sasa twende basi tuongee kidogo pale. Amekaa hapa povu. Wewe unategemea nini? Sasa kama mzee wa kanisa anakula vyombo. Mnasemaje mteule hapo? Wewe ni nani?
So it's a reality.
Ni uhalisia huo.
So I was talking deeply, not judging, but I was saying the fact.
Kwa nilikuwa nikiongea kwa ndani zaidi, sio kuhukumu, lakini nilikuwa nikiongea kweli.
Three things.
Mambo matatu.
Three things. Praise God. Three things. First, the none.
Cha kwanza, kuna asiamini.
Second,
Cha pili,
believers. No. Non-believer. I mean, non-believer and religious.
wasioamini,
Said is what? Believers. Sons and what? Of God. So God is cares so much for.
wana wa Mungu. Kwa Mungu angalia sana,
God is cares so much for his children. Cares so much for his children.
anawajali sana watoto wake.
It's not everything is from God.
Sio kila kitu kimetoka kwa Mungu.
Be wise enough.
Kuwa na hekima ya kutosha.
Be wise enough.
Kuwa na hekima.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
If I cannot be satisfied with what I have,
Kama sitatosheka na nilichokuwa nacho,
hata nikiwa na bilioni 200 sitatosheka. Kwenye bilioni 200 unatosheka? The more you have, the more you desire.
kwa kadri unavyokuwa navyo ndivyo unavyotamani zaidi.
Right? The more you have, the more you desire. Isn't it true?
Kwa kadri unavyokuwa navyo ndivyo unavyotamani zaidi.
Yes. The more you desire, the more nikipata 100 mimi natulia sana. Unafikiria kupata 100, unasema kupata 200. Inakuwa ndogo. Pata 200, pata, na kwa kadri inavyozidi kuongezeka na majukumu afanyeje?
Ongezeka.
Yanaongezeka. Just normal. Yaani pesa ikiongezeka tu majukumu afanyeje?
Kawaida tu.
Yanaongezeka. By nature. Yanakuja automatically tu.
Wasi.
Pia pia. Una bilioni 1. Nilikuwa na 2 hapa. 2, nilikuwa 3 hapa. 3, nilikuwa na 4 hapa. Inaenda. You can't. Don't doubt. And don't stop to believe.
Usiwe na mashaka.
Don't stop to do what?
Na usiache kuamini. Usiache kuamini.
To believe. Because our believing is producing what?
Kwa sababu kuamini kwetu ndipo kunazalisha imani.
Faith.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.